Jesu ega
Nekunangisa
nekunangisa,
uno mufanana
mufane naye.
vese
Vese vachaona Jesu kunewe.
vachaona She Jesu Tora nguva, tora nguva shomanene yekuponeswa.
Karibu sana mpendwa mtazamaji wetu wa Magharibi TV. Hiki ni kipindi cha Kaya na Familia ukiletewa na Mchungaji Samuel Mbugua. Na kabla hatujaendelea, ninakualika tuweze kuwa na maombi na tuombe. Tunakushukuru sana Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni kwa kutupa nafasi nyingine ya kujifunza kutoka kwako ili tuweze kuwa na maadili na kuenenda na jinsi unavyotaka. Naomba mtazamaji wetu popote pale alipo uweze kumbariki na utubariki tunapoanza kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Mtazamaji mpendwa, tumekutana tena katika TV hii ya Magharibi ambayo imekuwa ni ya mibaraka sana kwetu kutufikishia habari hizi za kujua jinsi ya kutengeneza jamii zetu ili kaya na familia iweze kufanikiwa. Wiki iliyopita tumejifunza kipindi ambacho tulikuwa tunazungumzia madhara ya uvivu, na tutaendelea tena sehemu nyingine, maana maandiko yalituambia tuwaendee viumbe nao watatufundisha. Viumbe wanatufundisha. Viumbe hawana wasimamizi kama sisi, lakini jinsi wanavyoenenda na wanavyotenda mambo yao, wanatenda kwa umoja na kwa ajili ya siku za usoni. Kama vile tulivyoangalia katika Methali 6, tunaangalia vile maandiko yanavyotuambia, maana ni Mungu peke yake anaweza kutusaidia na kutufundisha ili familia zetu ziweze kuwa imara, tusiwe waombaji, tusiwe watu ambao ni wavivu, lakini tuwe watu wa mibaraka. Katika ile Mithali 6, kuanzia hiyo aya 6 inasema, ewe mvivu, mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ukapate hekima. Yaani Mungu anatuambia tuwaendee viumbe ambavyo ameviumba. Na viumbe hivi kuna jinsi wanavyofanya mambo ambayo wanadamu tumetumwa twende tuwaige, twende tujifunze kwao, twende tutafakari njia zao ili tujipatie hekima. Kumbuka ni mwanadamu aliye na akili timamu ambaye anajua mema na mabaya, na hawa viumbe hawajui, lakini jinsi wanavyofanya mambo yao mwanadamu anatumwa kwao wajifunze kwao. Mpendwa mtazamaji, hebu baada ya kipindi hiki nenda tu kule nje, jaribu kuangalia hawa wadudu, hawa chungu, uone jinsi wanavyofanya mambo yao. Wanafanya, hawana msimamizi, hawana komanda, lakini wanafanya vitu vyao vinakuwa sawa na vinaenenda kwa taratibu. Hapa tunaambiwa kazitafakari njia zake ujipatie hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua. Yaani wakati wa jua, wakati wa kiangazi, wakati watu wanavuna, tunaangusha chakula chini, vile mavuno, hawa wadudu wanachukua, hawa chungu wanaenda wanajiwekea kwa ajili ya siku mbaya, wakati itakuwa hakuna chakula, ni wakati wa mvua, ni wakati wa shida. Niliangalia hata wakati mwingine hii wadudu ambao ni nyuki, ya kwamba wakati wa kiangazi wameweka chakula, wanaweka wakati maua yanapatikana, ambao ni chakula watakula wakati mvua iko, wakati hawatakuwa mvua na baridi nyingi hawawezi kutoka, hivyo wanakuwa kwa mzinga wa kila hiyo asali na hizo nectars ambazo wamekusanya, pollens ambazo wamekusanya. So katika mahali hapa tunaambiwa tuwaendee hawa chungu, Tujifunze kwao, wanajiwekea chakula wakati wa jua. Kwa nini familia nyingi wanakaa, unasikia kila wakati ni shida, njaa, hakuna chakula, mpaka wengine wanajiingiza kwenye wizi. Unakuta kuna familia inajulikana hawa ni wezi. Watu wakipanda chakula hata kabla hujavuna, wengine wametangulia, wengine wameuawa kwa mashamba ya watu wakienda kuiba. Kwa nini? Tunataka tutoe hiyo kwa familia zetu, ni sababu ya uvivu. Hakuna kitu kibaya kama uvivu. Na maandiko yanasema, ewe mvivu, mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ili ujipatie hekima. Ikiwa tutajifunza kwa hawa viumbe, hii visa ya kwamba mtu aliuawa katika kazi, katika wizi akiwa kwa shamba la wenyewe, hiyo haitakuwepo tena. Hiyo itakuwa imeisha. So mpendwa msikilizaji unayetusikiza na wewe unayetutazama katika Magharibi TV, ni vizuri tujifunze kwa viumbe ambavyo Mungu ameviweka na amesema tujifunze kwao. Mpendwa, wewe unayetusikiliza na wewe unayetutazama katika runinga hii ya Magharibi TV, hapa katika aya hii inayofuata tunaambiwa ya kwamba aya ya 8 anasema, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Yaani wakati ambao ni wakati wa mavuno, hawa wadudu wanajiwekea chakula, wanakusanya. Hivyo wakati unakuwa ni wakati ambapo hakuna chakula, hawa wanakuwa wako na chakula. Mpendwa, nasungumuza katika familia fulani, nasungumuza na wewe ambaye unatutazama katika runinga hii. Tunaambiwa tumwendee chungu, tuzitafakari njia zake ili tujipatie hekima. Tutatafakari chungu, tujipatie moyo wa hekima. Mpendwa, hebu tutafakari hawa wanyama, hebu tutafakari hawa wadudu ili kwamba tujipatie na tuweze kuondoa uvivu. Uvivu ambao unasababisha watu wanakuwa wezi, watu wanakuwa majambazi, maana hawataki kuchoka, hawataki kutoa jasho, wanataka wachukue vya bure, mpaka wengine wanaua wengine. Kwa nini? Kula kwa jasho, tumia jasho lako. Mungu amekubariki, amekupa hekima, tumia hekima yako, tumia hiyo hekima ambayo umepewa na Mwenyezi Mungu, ujipatie hekima. Mpendwa, napoangalia hapa tunapoendelea na andiko hili, tunaangalia pia mstari wa 9 unasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ya kwamba utaondoka lini katika usingizi wako? Kuna usingizi ambao watu hulala, watu wengine wanang'eng'ana na mambo, kuinvest, kufanya kazi kwa jasho, kwa biashara, wengine kwa ukulima, na wengine katika taaluma zao, ofisi zile wanafanya kazi. Mtu anaamka akienda huko, lakini wewe kazi yako ni ukae tu, unaona watu wanafanya, umelala. Ni ile wanasema kulalia masikio. Wewe umelalia masikio. Ondoka katika hiyo hali ya uvivu. Utalala mpaka lini? Hapa unaulizwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Toka kwa huo usingizi, mpendwa. Wewe mpendwa, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia kinafundisha watu na familia zetu na jamaa zetu, kila mtu ajitume. Jitume katika kazi yako. Kama wewe ni mkulima, kama wewe ni mfanyibiashara, kama wewe ni boda, kama wewe unafanya kwa ofisi fulani, umebarikiwa kuwa kwa kampuni fulani ama ofisi fulani ya serikali, jitume katika hiyo kazi. Na ushukuru Mungu ya kwamba amekubariki wewe umepata hiyo nafasi. Kuna watu wangetaka kufanya kazi kama unayoifanya, lakini hawajabarikiwa kupata. Wengine wamesoma lakini hawana kazi. Wewe umepata, unacheza nayo. Hapa kwenye andiko linatuambia ya kwamba ewe mvivu, utalala hata lini? Unaona saa hizi watu wanatayarisha mashamba, wanalima. Wewe ni kwenda kwa senta, mwende mkae hivyo hivyo kupiga story, baadaye unakuja kuwa mwizi, unakatwa kwa shamba la wenyewe.
Unachomwa, unawekwa tairi, unamwagiwa mafuta, unauawa. Kwa nini uawe na wengine wanafanya kazi kwa mikono? Fanya kazi kwa mikono yako. Katika kaya na familia tunaangalia Mungu anatuambia nini. Anasema, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Ni mpaka lini ambapo utaondoka katika usingizi wako? Mpendwa, tunaangalia utalala mpaka lini? Utalala mpaka lini? Kumbuka umeambiwa ewe mvivu, unaadresiwa hivyo. Ewe mvivu, utaamka, utalala mpaka lini kutoka katika usingizi wako? Utaondoka lini katika usingizi wako? Usingizi wa kulalia masikio. Hebu kidogo nikuonyeshe katika Methali hiyo 6 aya ya 5 inasema hivi. 6:5 inasema, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji, na kama ndege katika mkono wa mtega mitego. Jiponye mpendwa, jiponye na mkono wa mwindaji. Usikubali uvivu ukulemee. Uvivu umekulemea, jamii yako mnakaa uvivu. Toka katika hali hiyo. Hakuna mtu alizaliwa na vitu. Hata hawa wengine unawaonea wivu. Ni bidii, ni bidii, ni jasho lao. Mungu alisema kwa jasho lako utakula. Kula kwa jasho. Acha kwenda kunyemelea za watu. Acha wizi. Acha wizi. Toka katika hali ya wizi. Fanya kazi kwa bidii. Kwa jasho lako utakula. Utakula kwa jasho. Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, jasho kwa jasho utakula. Kwa jasho utakula. Mpendwa, jiponye kama paa na mkono wa mwindaji. Uvivu ni kitu kibaya. Angalia Methali 19 na mstari wa 15. Methali 19 mstari wa 15 inasema, uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Hiyo ndiyo madhara ya uvivu. Hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Hapo pengine tumeambiwa, ewe mvivu, utalala hata lini? Utaamuka lini katika usingizi wako? Hivyo hiyo usingizi unayo ya kulalia masikio ni mambo ya uvivu, na uvivu unamtia mtu katika usingizi. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Mpendwa, wewe unayetutazama asubuhi hii ya leo, hebu tutoke katika usingizi ambao tumelala. Maana hapa tunaambiwa uvivu humtia mtu katika usingizi. Tutoke katika huo usingizi. Wewe unayetutazama katika TV hii ya Magharibi, katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuamke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi. Hebu tutoke katika usingizi, maana tumeambiwa usingizi humtia mtu katika uvivu, ama uvivu unamtia mtu katika usingizi. Hivyo mpendwa, amka na utoke katika huo usingizi wako. Utalala hata lini? Utalala hata lini? Amka, toka katika usingizi huo mzito. Toka katika huo usingizi tu, ili familia zetu ziweze kufanikiwa. Ni Mungu, hii ni neno la Mungu ambalo linazungumza maneno haya. Linatuambia utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Mpendwa msikilizaji, na wewe unayetutazama, ni furaha yangu ya kwamba Mungu anazungumza na wewe. Familia yako na maisha yako yatabadilika ikiwa utasikia hili ambalo neno la Mungu linasema ya kwamba uvivu humtia mtu katika usingizi mzito. Uvivu unamtia mtu katika usingizi mzito. Toka katika huo usingizi. Wengine wanafanya biashara, wewe umekaa. Unyemelee wafanye biashara, uangoje kwa barabara, ukifanya ukora kuwanyang'anya.
Hiyo unafupisha maisha yako. Wewe fanya kwa bidii, anza, chukua. Umeambiwa endea chungu, kazitafakari njia zao. Hawa wadudu hawasumbuki na kitu kubwa, ni kitu kidogo kidogo ambao wanasumbuka nayo, wanachukua jambo ndogo ndogo. Kama ni chakula anachukua kwa uwezo wako. Hivyo wewe usiangalie mambo makubwa ya watu wengine. Wewe angalia yako, yale ambayo unafanya kwa levo yako, na Mungu atabariki jasho lako, na pole pole utaendelea mpaka itakuwa watu wanapiga mfano. Alianza tu na hii kitu kidogo, saa hii yako hapa. Kile unafanya, hiyo ndiyo ufurahie hiyo na upende kazi yako. Katika Methali ile 6 na mstari wake wa 10 inasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Bado mpendwa, mpaka saa hizi kwa ulimwengu wa saa hii ambao watu wanabuni mambo, we bado umelala, bado umelala. Utalala mpaka lini? Unaulizwa, bado kukunja mikono kidogo ili upate usingizi. Bado unakunja mikono. Jipe shughuli. Toka katika mambo ya kutembea tembea kwa nyumba za wenyewe, ukipeleka fitina, ukipeleka uchochezi. Toka katika hali hiyo. Hivyo ndivyo tunavyoambiwa ya kwamba jipe shughuli, bado kulala kidogo, bado ukunje mikono yako upate usingizi. Umasikini utakupata kama mtu mwenye silaha, itakupata kama mnyang'anyi. Utapatwa na umasikini yenye umasikini itakuwa inapigia pinja kwa gate. Toka hapo. Hakuna mtu alizaliwa akiwa tajiri. Zote tulitoka kwenye tumbo za mama zetu tukiwa uchi. Tulitoka hatuna kitu. Hawa watu watajika wenye unawaona ni uvivu waliukataa. Lakini we unaanza kusema hawa ndio matajiri. Unaona hawa, hakuna matajiri, ni bidii. Mtu anaamua sitaki uvivu, nitajipa shughuli. Nitajipa shughuli. Na hakuna taaluma ambayo si ya maana. Sote tunategemeana. Ninakutegemea, unanitegemea, tunategemea yule, wewe unategemea yule. Zote ni hivyo, ni chain ambayo inaendelea. Kama wewe ni ukulima, amka mapema, enda kwa ukulima. Wacha kwenda shamba wakati jua limewaka, unaenda kukaa, ni uvivu hapo. Hiyo ni uvivu, utalala mpaka lini? Kama ni biashara, amka. Nashukuru kuna wanabiashara ambao huamka mapema sana, watu wakiwa wamelala wamefika sokoni kununua vitu wakati zimeletwa. Ile mzuri mzuri anachagua mzuri mzuri. Wewe ukija umechelewa, utachagua ile ambayo iliwachwa na wengine, na anaenda anauza vizuri. Sasa tuko hapa kwenye studio, utakuta hawa watangazaji wengine hawalali, wako kwa studio wanajituma. Anapofanikiwa wewe utarudi kuanza kusema hawa ni matajiri. Hakuna. Sasa alizaliwa nayo ama ilianguka kutoka mbinguni? Hakuna ile inatoka kutoka mbinguni, ni bidii. Na maandiko yanauliza, utalala mpaka lini? Utatoka lini katika usingizi wako? Ninakuomba mtazamaji wa Magharibi TV, tutoke katika usingizi wetu. Tutoke katika usingizi. Zote tulizaliwa tukiwa uchi, tulizaliwa hatuna kitu, lakini ni vile unatumia akili yako, ni vile unategemea Mungu akuongoze na unajituma. Mambo ni kujituma. Hata kwa mambo ya Mungu ni kujituma. Hata vile ninakuambia hapa, hakuna mwenye amenishikia kiboko niende studio. Nimejituma, nimekuja mwenyewe, nimekuja, nimejituma, maana ni passion yangu. This is my passion. Ya kwamba ninapozungumza ninakuambia nikitumia neno la Mungu. Hii ndio ninasikia kukuambia, na hakuna mwenye ananilazimisha. Hivyo hata wewe haujalazimishwa. Na ikiwa haupendi kazi fulani, toka kwa hiyo kazi, enda taaluma nyingine, enda kwa nyingine. Na upende kazi, na hakuna kazi mbaya. Kazi ni wewe kupenda. Hawa wadudu ambao tumeambiwa tujifunze kwao, wanapenda kile wanafanya. Wanapenda kile wanafanya. Tunaambiwa kwamba hawana msimamizi, lakini wanafanya mambo wakijituma.
So ninakuomba mtazamaji wetu, wewe unayefuatilia kipindi cha Kaya na Familia, hata na wewe unaweza kubarikiwa, haijalishi uko kwa level gani, hata kama umekuwa masikini, hata kama familia yenu ni ya umasikini, unaweza kutoka sasa. Unaweza kusema nimeamua, sitaki hii hali. Jitume. Kama ni kibarua umepewa, wengine unapewa kibarua saa ingine ya kupalilia mashamba, karibu itafika, unaenda kufunika shamba. Sasa nani atakupea kesho? Kama umepewa na unaenda unafunika shamba, nimekupea kibarua, palilia maharagwe, palilia mahindi, wewe unaenda unaanza kuchukua mchanga unafunika funika, mwenye shamba anakulipa, lakini anakuta wewe ulifunika shamba. Nani atakupea kesho? Si ataamua acha nilime kutumia dawa. Nitumie dawa, ninunue chemical, ni spray shamba langu, spray shamba langu, basi ikuwe hivyo na wewe unakosa kazi. Kama ni wajenzi, wengine wanapewa kazi, unatafuta kazi ya ujenzi, you are a mason, unapewa kazi, unaiba simiti, unaiba misumari, utarudi kusema watu hawanipei kazi kwa sababu wewe ujitumi, unatafuta wizi, wewe ni mkono mrefu. Mwendee chungu, kazitafakari njia zake, ujipatie hekima. Mpendwa unayefuatilia kipindi hiki, lile ambalo unalolifanya lifanye ukijituma na upende kazi yako. Na wakati fulani nilipea fundi fulani kufanya kazi, nikamwambia na siwezi toka hapa maana nyinyi huwa mnaiba vitu, misumari, mnaiba simiti. Akaniambia mimi huwa sifanyi hivyo, na ningefanya hivyo singekuwa napewa kazi vile naitiwa. Kweli huitiwa kazi. Na akaniambia nikiwa na mtu hata wa mkono achukue kitu, saa hiyo humulipisha na ninamfukuza kwa kazi yangu. Huyo ni mtu unaweza kumpa kazi. Sasa wewe unatafuta kazi, unataka upate utajiri, unataka ufanikiwe, unapewa kazi, unaibia yule amekupea kazi. Wewe ni mtu wa namna gani? Hata wewe ukiona umepeleka wizi mpaka mahali unapewa kazi, nani atakuandika kazi? Unakuwa kwa company, unaibia hiyo company, unakuwa mwizi katika company. Let me tell you, shame on you. Watu wanalia wanataka kazi, wewe unaharibu kazi mahali unafanya. Utalala mpaka lini? Ujue hii kazi ni ya maana. Na unajua hiyo kazi unafanya hauwezi jua ni ya maana, wacha ufutwe, uende nyumbani ukose hiyo pesa kidogo ulikuwa unapewa, ndio utajua hiyo kazi hata kama ulikuwa unapewa pesa kidogo ni ya maana, ilikuwa ya baraka kwako. Maandiko yanasema, tuendelee pale. Mstari wa 10 nasema, bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mkono upate usingizi. Bado kusinzia kidogo, ukunje mikono upate usingizi. Hebu sikiza aya ya 11. Hivyo umasikini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mwenye silaha. Mpendwa, wewe ambao unataka kulala ukunje mikono ulale, wewe ambao unapewa kazi unaenda kufanya kazi chafu, na wewe bado unasema unataka kazi. Do you know kuna watu wameanzia from the humble beginning na Mungu amewainua kwa sababu walipenda kazi yao, wamekuwa waaminifu, wanafanya wakiwa ile tunasema honest, na imelipa. Kuna watu walianza biashara na kutembeza switi switi tu kwa center, kwa town, kuuza kwa magari, na wanaifanya wakiipenda with a passion na uaminifu mwingi. Wengine wako na wholesale. Hivyo hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Hakuna mahali huwezi toka na ukue kitu. Kuna watu walianza kwa kupiga piga picha, picha picha tu namna hii, anatembea na kakamera akipiga picha, baadaye ako na studio yake kwa sababu alipenda kazi yake. Aliamuka katika usingizi. Utalala mpaka lini? Hapa tunazungumzia uvivu ambao umeangamiza jamii zetu, kaya na familia. Wengine wanaishi kupigana kwa nyumba, mke na mume. Hey, hujanipea pesa, sijui kufanya nini, kwa sababu ya uvivu kidogo, wakipata ni vita. Nilisema katika kipindi hii kila mmoja ajitume. Wewe mama ujitume, wewe mzee ujitume, Wewe kijana ujitume, watoto mjitume, fanya kwa bidii. Lolote unalolifanya lifanye kwa bidii, with passion, na Mungu atabariki hivyo, maana tumeambiwa hivyo, umasikini huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mpendwa, usipende uvivu, tuondoe uvivu katika jamii zetu. Katika wewe unayetufuatilia kwa Magharibi TV, kipindi hiki cha Kaya na Familia, hebu tuondoe uvivu na tujitume. Na ukiamua kufanya kazi, kama umepewa kazi, ifanye kwa uaminifu. Na nyinyi ambao umetafuta kazi kwa watu wengine, hapana iba mahali unafanya kazi, unafanya wizi. Utapoteza hiyo kazi, nani atakuandika? Nani atakuamini? Hebu uaminike. Hebu uaminike. Hata yule bosi wako amekuandika, anajua asipokuwepo na wewe upo, biashara yake iko sawa. Jua hiyo umepata kibali kwa Bwana. Mungu amekupa kibali, umepata upendeleo. Lakini ukiona umepewa kazi ama umeandikwa kazi na yule amekuandika anaweza kuja ghafla kuangalia vile unaendelea, elewa wewe si mtu, wewe si kitu ya maana. Mwendee chungu kazitafakari njia zake. Yeye hana akida wala msimamizi, lakini hana mkuu, lakini hujiwekea akiba. Pia unapopata usikule yote, weka akiba. Weka akiba. Kama umeandikwa kazi, kula tano, weka tano. Kama unafanya biashara, kula tano, weka tano. Ya siku mbaya, tazamia siku mbaya zinakuja huko mbele. Unaweza panda hata chakula ama biashara inafikaga mahali inaharibika, inaibiwa, inachomeka na huko umeinishwa. Kile kitakusaidia ni ile ulikuwa umesave. Chakula wakati mnavuna, pana kula yote na uza yote saa hiyo, pesa inakudanganya saa hiyo. Weka kwa siku zijazo. Mtu mwenye hekima anaweka kwa siku zijazo. Mungu akubariki mtazamaji wetu wa Magharibi TV katika kipindi hiki cha Kaya na Familia, na kutakia mema, na Mungu atusaidie tu tukatae uvivu, tuamuke kwenye usingizi. Utalala mpaka lini? Tutoke, tusilale tena. Tuamke na tufanye kwa bidii, na Mungu atabariki bidii yetu. Asubuhi ya leo Mungu akubariki, atembee pamoja na wewe, na biashara yako ibarikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe, taaluma yako ibarikiwe, na mahali unafanya kazi ubarikiwe. Uwe mwaminifu. Mungu akubariki. Mimi ni wako Pastor Samuel Mbugua, ambapo namba yangu ya simu 0724 54 2275. Mungu wa neema akubariki. Sabato njema, na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu ishie juu mbinguni, tunakushukuru kwa kutupa nafasi ya kujifunza katika kipindi hiki cha Kaya na Familia katika Magharibi TV. Naomba mtazamaji wetu abarikiwe popote pale alipo, na kituo hiki pia kibarikiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Nenguva yekuponeswa. Taura naShe, una Jesu, munozogutswa ngeizwi rake anoza haza moyo tsvaka kuna Ishe zvikomborero. Iva zvitoraiwo nguva yekuponeswa. Iwanyi nenguva.
Asante sana wapendwa kwa watazamaji wetu, wasikilizaji. Ni wakati mwingine tunasema karibuni ili tuweze kuendelea pamoja. Wiki iliyopita tulizungumza juu ya jambo nyeti kuhusu hekima kwa maisha ya haki. Hekima kwa maisha ya haki. Tukasoma fungo Zaburi 90 fungo la 12.
Na tukaona ya kwamba wapendwa, tunapoelekea katika nini hiyo, tukaona ya kwamba kuna jiwe lile ambaye lilikuwa limekataliwa, na tukasema ya kwamba jiwe lile ambaye limekataliwa ambaye ni Yesu Kristo, wapendwa, ndio jiwe lilikuja kuwa la msaada kubwa. Na ndio sababu tukasema ya kwamba kwa hakika unapoangalia mahali umetoka, ndugu yangu, dada yangu, ni kwamba Yesu ndio kimbilio. Umebarikiwa yule ambaye Yesu ni tegemeo lake. Ndio sababu tukasoma katika Zaburi hiyo 118 fungu la 22 na 23 ile ambayo tulisoma, mipango ya Mungu ni kwamba kila mmoja aweze kuokolewa. Na wapendwa, tukasema ya kwamba kwa hakika akatoa mpango ya wokovu ya kila mmoja. Ndio sababu tukasema ya kwamba kwa hakika kupitia kwa Yesu Kristo ukombozi ni wako, ukombozi ni wangu, ikiwa tutakubali ya kwamba kwa hakika Yesu alikwenda msalabani kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Ndio sababu wapendwa, tunaomba ya kwamba tulipomaliza tukasema kitu ile ambaye muhimu unapoangalia katika Waefeso 2 ile ambayo tulisoma fungu la 20, tulisema hivi ya kwamba hebu tuweze kuwa na mtazamo ya kufanya nini? Ya kuweza inasema mumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Hebu tuelewe tu ya kwamba hilo ndio jiwe lililokataliwa na hilo ndio jiwe linaleta ukombozi. Leo tunaenda katika sehemu nyingine nyeti kabisa, wapendwa, tukisema ya kwamba mata ni mafundisho ya zamani. Mafundisho ya zamani. Na kabla hatujaenda katika sehemu hiyo, mbele pamoja na mimi hapa leo tuko na Mwalimu Kataka. Mwalimu, salimia wapendwa.
Wapenzi katika Kristo na wasalimu hamjambo. Karibu tusome kutoka kwa Mungu wetu.
Nami ni Mitunda Lawrence, ni pia nikisema karibuni wapendwa, ili tuweze kuambatana pamoja. Mwalimu, tuweke kwa maombi.
Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Asante kwa neema yako kwetu. Tumeamka ni kwa ajili ya neema yako, jina lako litukuzwe. Zaidi ya yote, pendo lako kubwa Baba linakufanya unaendelea kutufunulia neno lako. Tumekaa miguuni pako tukiomba Baba utufundishe, tusamee, tuoshe, tutakaze, ili Baba neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu naomba na kuamini.
Amen. Asante sana wapendwa. Vile tumesema ya kwamba leo tunaangalia katika sehemu nyingine tofauti kabisa, mafundisho ya zamani. Na tukaona ya kwamba neno la Mungu katika Zaburi 78 fungu la 3 na 4. Mwalimu, kama uko hapo unazisoma.
Niko hapo, natumai kama wewe ni mpenzi wa neno la Mungu, una Biblia yako mbele yako. Fungua nami katika kitabu cha Zaburi, mlango ni wa 78, fungu la 3 na la 4. Fungu la 3, neno la Mungu linasema, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu ambayo baba zetu walituambia. 4, hayo hatutawaficha wana wao, huku tukiwaambia kizazi kingine sifa za Bwana na nguvu zake na mambo yake ya ajabu aliyoyafanya.
Asante sana Mwalimu Kataka. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu. Mambo haya tuliyoyasikia, unajua unaposikia maneno vile Biblia inatuambia lazima umeyasikia kutoka kwa fulani. Na ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba mada yetu ya siku ya leo ni mafundisho ya zamani. Na ndio mwandishi anaposema ya kwamba mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu kutoka kwa wale ambaye walikuwa mbeleni mwetu, wale ambaye walikuwa wanatutangulia, ambayo baba zetu walituambia. Wapendwa, hiyo ni maneno ambayo tuliambiwa. Nasema nini verse 4 mwalimu vile ametuambia ya kwamba hayo hatutawaficha wana wao. Mwandishi anaendelea kusema ya kwamba mambo yale ambayo waliambiwa na wazazi wao, kwa hakika ni mambo yale ambayo haitaishia kwao. Ni mambo yale ambayo wataendesha kwa generation ile nyingine ambayo iko mbele yao, na hata generation ile pia endelee kuambia wengine. Na ndio sababu tukasema ya kwamba kwa hakika mpenzi, you realize ya kwamba tunapozungumza juu ya wokovu wetu, ya kwamba tumeona ya kwamba Mungu wetu ndio mahali tu tunakimbia kwa ajili ya wokovu wetu. Na kwa hakika hiyo si habari ambayo tunajikaa tukificha ndani yetu, lakini ni habari njema Ile ambayo ulimwengu wote inatakikana ifanye nini? Itangaziwe.
Tangazo.
Ndio sababu mwandishi anatuambia ya kwamba mambo haya tuliyoambiwa na wazazi wetu, mambo haya na kuyafahamu, isiishie tu kwako ndugu yangu, dada yangu, lakini yewe ni mambo yale ambayo kwa hakika tunaambia wengine na wengine wanaendelea kuambia wengine. Ndio sababu tunaona katika kitabu ya Kumbukumbu ya Torati 6, mwalimu sijui kama uko hapo.
Niko hapa mwalimu.
Soma.
6, mwalimu utaniruhusu nisome kuanzia 4.
Soma.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Yafunge yawe dalili juu ya mkono wako, nayo yatakuwa kama utepe katikati ya macho yako. Tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako.
Asante sana mwalimu Kataka. Mambo haya tunaambiwa kama wazazi, tunaambiwa kama wale ambaye ni wachungaji, tunaambiwa wale ambaye tumepewa responsibility, jukumu ya kuwa na wale ambaye wako kwa nyumba yako, kuwa na wale ambaye hata walimu shuleni kwa wanafunzi. Tumepewa wale ambaye tuko na jukumu ya kulea wale wengine ambao tumepewa, ya kwamba mambo haya ninao kuamuru siku ya leo utayaandika moyoni mwako, na sio ni maneno yale ambayo utayaandika moyoni mwako na yakae. Mtayasumuza mkiwa mezani mkikula, mtayasumuza mkiwa jikoni mkipiga chakula, mtayasumuza mkiwa barabara mkitembea. Na ndio sababu Biblia inasema mwalimu Kataka ya kwamba utayafanya kwa bidii, kwa bidii sana. Kwa hivyo sio mambo yale ambayo inatakikana kuchukuliwa kwa msaa.
Kwa bidii.
Ni mambo yale, ndugu yangu, dada yangu, tumeamuliwa tuweze kuyasumusa na ushujaa na nguvu na bidii zaidi, ili kila mmoja aweze kujua ya kwamba vile Biblia imesema Mungu ni mmoja, Mungu ni mmoja, na huyu ndiye ametuita tuweze kuonekana ya kwamba ni watu wale ambao tumeitwa, nasi tuko na jukumu ya kuita wengine miguuni pake Yesu. Mwalimu Kataka, sijui kama una sehemu kitu ya kusema katika sehemu hiyo.
Mwalimu, hiyo Kumbukumbu la Torati 4:9 kasema vizuri kwamba lakini jihadhari nafsi yako, ukailinde roho yako kwa bidii, usije ukayasahau mambo yale uliyoyaona kwa macho yako, yakaondoka moyoni mwako siku zote za maisha yako, bali uwajulishe watoto wako na watoto wa watoto wako.
Yes. Yeah.
Mwalimu, vile umesema mambo haya unapoyapata, na tumepata ya kwamba atuelewe ya kwamba Mungu ni Mungu mmoja, nawe umpende kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote, na mambo haya uyaelekeze, isn't it? Sasa hapa hizi ni saburi za historia ambazo zinatufundisha tujue ya kwamba Mungu ni nani, tuweze kuelewa matendo yake kwa wanadamu tangu zamani yalikuwa ni matendo ya aina gani. Alifanyaje walipokataa kutii sauti yake? Hayo yote tunayapata na inatusaidia. Na ni matendo gani mazuri aliyowatendea watu wake? Haya mambo ambayo yanayeweza kutufanya sisi kuweza kujenga imani yetu kwa nani? Kwa Mungu. Alikuwa anawafanyia nini hata katika hali ngumu? Mungu alikuwa anawafanyia mambo gani? Na ni nini mpango wa Mungu kwa watu wake, kwa wanadamu? Mpango wake kwetu ni gani? Wapendwa, hii yote tuelewe ya kwamba jinsi Mungu huyu alivyotendea wale watu wa zamani, mababu hayo, ni yale yale ambayo anaendelea kututendea sisi, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa jana, leo na hata milele. So wote tu familia moja na wale ambao nasikia tunasema wa zamani hao. So ukiangalia katika Wagalatia 4:6-7, Paulo akatuambia ya kwamba na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu aliye Aba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. So tuelewe ya kwamba yale ambayo Mungu alitendea wale wa zamani, ahadi ambazo aliwapa ndizo ahadi ambazo ametupa hii sisi, na ndiyo matendo ambayo anatutendea sisi wakati huu.
Asante sana mwalimu. Mwalimu anatuambia ya kwamba wewe na mimi ndio Waisraeli wale ambayo wanapoishi katika nyakati hizi. Na maneno haya ambayo inazungumzwa leo, ndugu yangu, dada yangu, ni wewe unaambiwa, ni mimi ninaambiwa.
Amen.
Unapoangalia Warumi 9 fungu la 25 inasema ni kama vile Alivyosema katika Hosea, nitawaita watu wangu wale wasiokuwa watu wangu, na mpenzi wangu yeye asiyekuwa mpenzi wangu. Ya kwamba Mungu amenyosha mkono kwa wote, yule ambaye ni rafiki na yule ambaye sio rafiki.
Amen.
Leo anakuita na leo anaita sisi wote kuwa katika zizini mwake.
Sisi, amen.
Tunapoendelea wapendwa, tumeona ya kwamba uaminifu wa Bwana usiofanya nini?
Uaminifu usiozuilika.
Usiozuilika. Wapendwa, elewa ya kwamba the Lord is unstoppable faithfulness, ya kwamba hakuna chochote kile ambaye kinaweza kuzuia uaminifu wa Mungu kwako na kwangu na wote wale ambaye amesema ya kwamba wale ambaye wasiomwamini na wale ambaye wasiomwamini, upendo wa Bwana can never be stopped by anything. Tumepewa katika hiyo Zaburi 78, mwalimu Kataka, tunaweza kusoma pengine fungu la 5 na mpaka 8, tuone ni nini Mungu anasema katika sehemu hiyo.
Asante. Zaburi 78 fungu la 5.
Yes.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao, ili kizazi kingine wawe na habari, ndio hao wana watakaozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao. Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wasishike amri zake. 8. Naam, wasiwe kama baba zao, kisasi cha ukaidi na uasi, kizazi kilichojitengeneza moyo, wala roho yake haikuwa amini kwa Mungu.
Asante sana mwalimu. Unapoendelea kusoma Biblia yako mpendwa, unapoanzia hata fungu la kwanza, tumeona ya kwamba Mungu anasema enyi watu wangu, sikilizeni sheria zangu. Na ndio sababu anapoendelea kwamba na nifunue kinywa changu kwa mithali, nitayamuke mafumbo ya kale, mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, haya ambayo tumesema. Wapendwa, Mungu vile ametuambia katika sehemu hii ambayo tumezungumza ni kwamba anaalika sisi wote. Na ndio sababu anasema ya kwamba tegeni masikio kwa maneno ya kinywa cha nani? Cha Mungu, yale ambayo anayotamka. Anatamka maneno ya kwako ya kwamba Mungu sio kigeugeu, ya kwamba yale ambayo amesema na atafanya nini? Atayatenda. Ndio sababu mwalimu tunasoma katika sehemu hiyo ya kwamba Mungu anajaribu kujitiririsha nini katika sehemu hii? Ya kwamba kuna wale ambaye wapendwa wana wa Israeli tumeona walianza kuabudu miungu mingine. Lakini kando na hiyo Mungu hakufanya nini? Hakuwaacha.
Hakuacha.
Aliendelea kuwafanya nini? Kuwafikia. Vile tumeona katika kuanzia fungu la 9 inaendelea kusema nini mwalimu? 9 kuteremka chini.
Fungu la 9, wale wa Efraimu wenye silaha wapika upinde walirudi nyuma siku ya vita.
Yes.
Hawakulishika agano la Mungu, wakakataa kuenenda katika sheria yake, wakayasahau matendo yake na mambo yake ya ajabu aliyowaonyesha.
Ehe.
Mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Zoani.
Yes.
Aliipasua bahari akawavusha, aliyasimamisha maji mfano wa chungu.
Maji. Ehe.
Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kucha kwa nuru ya moto. Akapasua miamba jangwani, akawanywesha maji mengi kama maji ya vilindi. Akatokeza na vijito kengeni, akatelemsha maji kama mito.
Lakini 17?
Lakini wakazidi kumtenda dhambi, walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu, wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula cha tamaa zao.
Ehe. Katika nchi ya kiu.
Naam, walimwamba Mungu wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika.
Asante sana mwalimu Kataka. Kitu kile ambaye tumeona katika sehemu hiyo mwalimu ni kwamba despite wana wa Israeli kuacha Mungu wao, Mungu wa ukweli, Mungu yule ambaye tumeona amewapigania katika jangwani, Mungu yule ambaye amewapa maji, Mungu yule ambaye amewalisha chakula, ya kwamba Mungu kando na hiyo atafanya nini? Atawacha kuwafikia. Na ndio sababu tumeona ya kwamba we are talking about the Lord is unstoppable faithfulness, ya kwamba anaposema ya kwamba nitatenda hii Despite all that you are going through, Mungu atafanya nini? Ataambatana pamoja na wewe. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mbele ya baba zao alifanya mambo ya ajabu katika nchi ya Misri, konde la Sauni. Lakini mambo haya yote mwalimu, tumeona ya kwamba hakuwastua watu wana wa Israeli waweze kumwabudu nani? Kumwabudu Mungu wao.
Mungu kwa Mungu.
Wakaanza kuabudu Mungu mwingine, wakasahau yale Mungu mambo makuu Mungu amefanya nini? Mwalimu, nilipokuwa ninaangalia sehemu hiyo nikaona ya kwamba kuna uwezekano hata sisi wakati mwingine kuyasahau yale Mungu amefanya nini?
Sio wakati mwingine.
Ametutendea. Yes. Mara mingi tu.
Hatuko tofauti na kile kizazi kile.
Yes. Yes.
Wapendwa, ninapouliza, je, ni mara ngapi tumeyasahau matendo ya nani?
Yes.
Ya Mungu ya kale ambaye ametutendea.
Ya Mungu. Yes.
Na tumaini letu, langu na lako mpenzi msikilizaji, liko kwa Mungu au unapojiangalia mwenyewe na kujihoji, tumaini lako liko wapi? Umeyashika maagizo ya Mungu sawa sawa vile inatakana? Ndio naona hapa kitu kikubwa mwalimu ambacho kilifanya Waisraeli kuitwa wana wa kuasi ni kwamba ukiangalia katika hiyo Zaburi 78:7-8 nasema ya kwamba hawakumwekea Mungu nini? Tumaini lao. Waliyasahau matendo ya Mungu, hawakushika amri za nani? Za Mungu. Hiyo ndiyo ilifanya fungu la 8 la hiyo 78 Zaburi, Mungu akasema ni kizazi cha nini? Cha ukaidi, kizazi cha uasi, kisichotengeneza moyo. Roho yake haikuwa amini kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
So wapenzi, tuelewe ya kwamba uaminifu wa Baba ungali, uaminifu wa Mungu hauwezi badilika. Katika hii Zaburi 78 tunaona clearly inatupatia uaminifu wa Mungu, alafu inatupatia nini? Ukosefu wa uaminifu wa Waisraeli. Unaona hata wanapofanya haya yote, wanaposumbua hivyo katika safari hiyo ya kutoka Misri kwenda Kanani, lakini Mungu alikuwa anafanya nini? Yeye ahadi yake ilikuwa aliendelea kuwalinda.
Anayemtekwa kuwatetea,
Nuru mbele nini? Ilikuwa nuru ya nini? Mbele inawaongoza, usiku wingu.
inaongoza njaa.
Hii yani alikuwa anawaongoza, hakuwawacha wapendwa. Na wanapolia chenye wanataka anafanya nini?
Anao.
Anawaletea. That is the time aliwashushia hata mana wakala. That is the time alikuwa wanatokezea maji katika miamba wanakunywa, kuonyesha yeye ni mwaminifu na bado vile alikuwa kwa wale watu wapenzi. Hata wewe na mimi saa hii ni Mungu yule yule mwaminifu kwetu. Tusikie sauti ya Mungu.
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo kitu ambaye tumeambiwa katika sehemu hii ya kwamba wapendwa, Mungu huyu huyu ambaye aliwatoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa na akawatembea nao jangwani, akawashughulikia, akawapa maji. Wapendwa, huyu Mungu bado yuko.
Amen.
Na ndio sababu mwalimu ametuambia ya kwamba bado angali anashughulikia wale ambaye ni wake. Wapendwa, unaalikwa wewe, mimi, ili tuweze kumuita Mungu. Haijalishi yale ambayo umepitia, lakini anasema ya kwamba yeye yako karibu na yeye ni mwaminifu. Hakuna wakati atageuka na kusema yale ambaye hajaahidi watoto wake. Tunapoendelea wapendwa, kuikumbuka historia na sifa za Mungu. Kuikumbuka historia, mwalimu Kataka, na sifa za nani? Na sifa za Mungu.
Za Mungu.
Kitabu ni Zaburi 105.
105.
Pengine ningependa tusome fungu la 5 na 6 tukiendelea kusoma mengine tukiteremka.
Mwalimu, wacha nianzie 4.
Yes.
4 inasema, mtakeni Bwana kwa nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Yes. Yes.
Sikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu na za kinywa chake. Enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake. Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu.
Asante sana mwalimu. Tunapoambiwa sikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa chake. Wapenda, tuelewe hivi, ni yale ambayo tumezungumza hapo nyuma. Mungu ametendea wana wa Israeli maajabu katika nchi ya utumwa. Yeye Mungu amewaondoa na mkono wake.
Amen.
Hata wakiwa wanatembea kurudi kuwapeleka nchi ya ahadi, Mungu amewashughulikia wakiwa njiani. Amewapa maji, amewapa chakula na vyote vile ambayo walikuwa wanahitaji.
Ndio sababu tunapoambiwa ya kwamba sikumbukeni ajabu zake alizozifanya, miujiza yake na hukumu za kinywa cha mwalimu. Tumeona hata maji anapopiga mwamba maji inafanya nini?
Inatoka.
Inatoka watu ya nini wanafanya nini? Sikumbukeni ajabu zake. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba enyi wazao wa Ibrahimu mtumishi wake, enyi wana wa Yakobo wateule wake, yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote mna hukumu zake. Mwalimu, nikaona katika sehemu hii tunaelekezwa na mwandishi aweze kutuonyesha, anatuonyesha kwamba tuweze kuona Mungu akiwa muumbaji wetu na kimbilio letu la kila wakati.
Amen.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wakati mwingine tunasahau ya kwamba kuna Mungu ambaye ni muumbaji wetu na yule ambaye hata anajua maisha yetu na kila ambayo tunahitaji kila wakati. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba uaminifu wa Bwana usiofanya nini?
Usiosahaulika.
Usiosahaulika.
Mwalimu, kuongezea, unapoangalia hiyo Zaburi 105 utapata inaangazia sana agano la Mungu na nani?
Yes.
Na Abrahamu.
Na Abrahamu.
Hii, yani kuikumbuka historia na sifa za Mungu. Ukichukua kama Ibrahimu, mwalimu. Ibrahimu mara kwa mara Mungu alikuwa anamwambia utakuwa baba wa mataifa mengi, na kupitia kwako mataifa mengi watafanya nini? Watabarikiwa.
Watabarikiwa.
Hii ukiangalia katika Genesis 15, ukisoma ukiteremka, unaona Abrahamu analilia Mungu, anamwambia unaniambia nitakuwa baba wa mataifa mengi na hakuna hata mtoto umenipa.
Na hakuna mtoto kwa nyumba yangu.
Sioni, niko nazeeka tu na sioni mtoto. Hata mwenye atakuwa mrithi wa mali yangu naona ni mtoto wa nani? Yaani anasema mtoto wa ndugu yake.
Ndugu.
But Mungu akamhakikishia akamwambia, mtoto wako ambaye atatoka viunoni mwako ndiye atakayekurithi.
Kabisa.
Na unapofuata wapendwa, hii ilikuja kudhihirishwa au kutimika kupitia kwa nani? Kwa Isaka na Yakobo.
Kwa Isaka.
Isaka ni mtoto ambaye Mungu alipatia Ibrahimu katika miaka ya uzee.
Kabisa.
Hii wakiwa na Sara, wakati Sara alikuwa anacheka malaika wa Mungu alipokuja kusema ya kwamba utapata mtoto. Kakiwa kazee 90 years, nacheka nasema at this age nitapata raha na mwanamume nipate mtoto. Yaani kitu kama ni ya kushangaza, but ilikuja ikafanya nini? Ikatimika. So wapendwa, historia kama hizo tunapoona zinatupatia matumaini kuona ya kwamba ahadi ya Mungu haibadiliki na upendo wa Mungu kwa watu wake haifanyi nini?
Haibadiliki.
Haibadiliki. Na ndio naona tunaambiwa katika hiyo Zaburi 105 fungu la 7 ati yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mwote mna hukumu zake. He is a father to all of us. Ni Mungu wa dunia yote, ni Mungu wa kila mmoja. Hata analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu.
Hata visasi.
Vile aliamuru Ibrahimu akasema atakuwa baba wa mataifa mengi. Akasema kupitia kwako vizazi vyote vitabarikiwa.
Vitabarikiwa.
Wapendwa, hii ahadi iko na sisi ni uzao wa Ibrahimu ambao Mungu alimwahidi Ibrahimu, ni vizazi vya Ibrahimu. So tuelewe ya kwamba yes.
Ndio, wacha nikusomee mwalimu yule amesema katika fungu leo 42, maana alilikumbuka neno lake takatifu na Ibrahimu mtumishi wake, akawatoa watu wake kwa shangwe na wateule wake kwa nyimbo za furaha.
Yes. Amen. Na ndio the same thing ya kwamba mibaraka ambaye alituahidi kupitia kwa Ibrahimu, vizazi vya Ibrahimu, hiyo yote iko.
Mungu amekuwa mwaminifu mwalimu. Yes, yes, yeah. Yeah.
Ndio sababu ukiangalia Mwalimu Paulo akasema katika Wagalatia 3:29 ya kwamba na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na nini?
Iko.
Na ahadi.
Na ahadi
So sisi ni warithi wa ahadi ya nani?
ya Ibrahimu.
Ya Ibrahimu ambayo Mungu alimwahidi. Na tayari tuna huo ukombozi, tuna huo uzima ndani ya Kristo Yesu, mwalimu.
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo wapendwa, kitu kile ambayo tumeona katika sehemu hii ya kwamba wewe ukiwa umetokea, mimi nikiwa nimetokea katika mlango ya Ibrahimu, tuwe na hiyo tumaini ya kwamba kile Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu ni yako na ni yangu, kwa sababu sisi ni uzao wa nani?
Amen. Wa Ibrahimu.
Wa Ibrahimu.
Amen.
Mungu aendelee kuwatunza wapendwa, tunapoendelea kujiandaa kwa ajili ya wokovu wako na wokovu wangu. Tunapoendelea kuikumbuka historia na toba. Mwalimu, tumepewa Zaburi 106. Tunapoendelea tunaona sawa, kifungo ya kwanza ni ile mwandishi anaendelea kutuambia kwamba tuendelee kumtukuza Mungu kwa yote yale ambayo anaendelea kututendea katika maisha haya. Na pengine ningependa tuweze kuangalia katika hiyo Zaburi hiyo 106 Fungu la 44.
44.
Yeah, 44 kwenda chini.
Very good. Zaburi 106 fungu la 44. Lakini aliyaangalia mateso yao, aliposikia kilio chao, akawakumbukia agano lake, akawahurumia kwa wingi wa fadhili zake, akawajalia kuhurumiwa na watu wote waliowateka. E Bwana Mungu wetu, utuokoe, utukusanye kwa kututoa katika mataifa. Tulishukuru jina lako takatifu, tuzifanyie shangwe sifa zako. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina, haleluya.
Asante sana mwalimu. Unajua kuna kitu nilipokuwa nasoma mafungo haya mwalimu, vile umesema ya kwamba 44 inaposema lakini aliangalia mateso yao, aliposikia kilio chao, akafanya nini? Akawakumbukia agano lake lile alikuwa amefanya nini?
Agano lake, agano lake alikuwa ameahidi hata
Ameahidi ya kwamba kuna kumbe Mungu anapoangalia yale ndugu yangu dada yangu unaopitia, anakumbuka agano ile ambayo alikuwa amefanya na watu yake.
Agano. Amen. Amen.
Ndio sababu tumeona ya kwamba wapendwa, elewa ya kwamba Mungu wetu kila ambaye anataka kwako na kwangu, kwa sababu yeye ameahidi, na kila ameahidi itafanya nini? Itatimika. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mwalimu amesoma fungu la 48.
48 nimesoma mwalimu, unless kama unataka nirudie. Na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli tangu milele hata milele. Watu wote na waseme amina.
Haleluya.
Amen.
Watu wote na waseme haleluya. Kitu ile ambaye mwalimu nilikuwa ninaona katika sehemu ni kwamba kwa hakika tumeona Mungu ni yule ambaye Mungu atatenda yale ambayo amesema.
Amen.
Ni nini kinahitajika kwako? Ni nini kinahitajika kwangu? Hapo ndio mwalimu tunaambiwa mambo ya toba inafanya nini?
Inatokea.
Inatokea.
Mwalimu, ukiangalia hii 45 fungu la 45, atakawakumbukia agano lake, akawahurumia kwa wingi wa fadhili zake.
Yes. Yes.
Hilo Inaonyesha wapendwa, vile Mungu anapotuhurumia wakati tunapotubu.
Neema yake. Yes.
Unapomrudia, unapotubu, yeye anakuhurumia na anafanya nini? Anakusamea. So tunaona hapa uaminifu wa Mungu kwa agano la neema iliyowaokoa watu wake zamani. Tunaona katika hiyo fungu la 45 kuna tumaini kwamba Mungu atawahurumia watu ambao wanatubu, anawahurumia, anawasamea. Na kwa imani tunao ukombozi wetu kufuatia uaminifu wa Mungu kwa agano lake. So we can see wapendwa ya kwamba mara kwa mara unaona watu wa Israeli mwalimu walikuwa wanaasi.
Yeah.
Walikuwa wakiasi. Ukisoma katika Zaburi 106:13 utapata inasema ya kwamba wakayasahau matendo yake kwa haraka. Yaani ati wakasahau matendo yake kwa haraka. Matendo ya Mungu aliyowatendea hata yale mazuri.
Yeah.
Meaning walitoka katika njia ya Mungu wakaanza kutenda matendo yao ya uovu. Lakini wacha wale watu wa zamani kuwaangalia. Jiangalie wewe mwalimu, wacha nijiangalie, wacha mwingine ajiangalie. Na sisi je?
Yeah.
Tunasahau au hatusahau?
Na tunasahau.
Mwalimu, wewe hakuna siku umesahau matendo ya Mungu.
Sana sana tunasahau kila wakati.
Lakini tuone ya kwamba pendo la Mungu linashinda dhambi zetu kabisa.
Kabisa.
Kristo akafa kwa ajili ya nani? Ya dhambi zetu. So tunao msamaha wa dhambi ndani ya Kristo Yesu.
Asante mwalimu. Asante.
Tunaweza kuona ya kwamba Mungu anatuhurumia tunapotubu, anatusamea wapendwa, na tunarudi kwa wake.
Asante. Tunapoendelea kwa ajili ya wakati wapendwa, mithali ya misabibu ya Bwana. The parable of the Lord's vine. Ya kwamba tumepewa Zaburi 80 na ningependa because of time tunaweza kuangalia mwalimu verse 8 to 13. Useme kitu tukienda, kwa sababu naona wakati wetu inaendelea kuyoyoma.
Zaburi 8 fungu la 8 linasema, ulileta mzabibu kutoka Misri, ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafasi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya Mungu. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchuma wote wapitao njiani. Mwalimu.
Mwalimu, tumeona hapa fine ile ambayo tumeona misabibu ni Israeli.
Mizabibu ni yani watu wa Mungu wanadhihirishwa au wanaonyeshwa kama shamba la mizabibu.
Yes. Shamba la misabibu, shamba la misabibu.
Shamba la mzabibu.
Ni kwa nini tunafananishwa kama shamba la misabibu, mwalimu?
Mwalimu, hapa yani shamba la mizabibu na mwenye shamba mwenyewe ni nani?
Mungu.
Ndio huyu naona analitengeneza vizuri, anafanya nini?
Yes. Yes.
Analiwekea hata na ua, which means our God, yani sisi we are owned by the Lord, anatuwekea protection whereby unaona shamba lako unapoweka ua unazuia kitu chochote kisikuja kufanya nini?
Na ukuta. Yes. Yeah. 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 Unalizingira kuingia.
Kuingia ndani. So something hapa lenye la question ni kwamba fungu la 12 linauliza kwa nini umezibomoa kuta zake, wakachuma wote wapitao njiani.
Yeah.
Yaani mwenye mizabibu, mwenye shamba ile amefika mahali anatoa tena kuta ambazo aliwekea nini? Mizabibu. Ni kwa nini? Ukiangalia katika Yeremia mwalimu 2:21, neno la Mungu, Mungu akasema, nami nalikuwa nimekupanda mzabibu mwema sana, mbegu mzuri kabisa. Umekeukaje basi kuwa mche usiofaa wa mzabibu mwitu machoni pangu? That is an answer to the question, kwa nini umezibomoa kuta?
Kwa nini usibomoe ukuta?
Hii God has answered here.
Yeah.
Alipanda mzabibu mwema, lakini umekeuka sasa, umekuwa mzabibu mwitu.
Mwema mwitu.
Mwalimu, hiyo inaleta picha gani?
Eh.
Yaani yale ambayo Mungu anatarajia tuyafanye, anayoona ninayafanya tofauti na vile anataka.
Tofauti.
Siendi katika maagizo yake, siendi katika njia zake, siendi katika sheria zake. Ndio naona anarudi kuona shamba ambalo lilikuwa la mizabibu mzuri, mzabibu mzuri ambaye alipanda, umekeuka sasa, unatoa mzabibu nini? Mwitu.
Mwitu.
What comes out of me isiyo kila ambacho ni kwa matarajio ya nani? Ya Mungu.
Ndio sababu anasema nini katika Jeremiah 24 verse 7?
24 verse 7 hapa mwalimu, naona wakati ukuta unapotolewa, chenye natakana ni realize mimi ni kumrudia nani?
Yes. Yes. Yes.
Mungu. Na unapomrudia mwenye mizabibu, utaona atakuwekea huo ukuta tena.
Mwenye mzabibu. Yes. Tena ukuta itafanya nini? Itarudishwa.
Atatuangazia nuru na uso wake na kutufadhili na kutusamea na kuturudisha tena.
Yes.
Ndio Jeremiah 24:7 anasema, nami nitawapa moyo wanijue kuwa mimi ni Bwana, na watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, kwa maana watanirudia kwa moyo wao wote.
Asante. Asante sana mwalimu.
Yes.
Pengine tuseme kitu kwa haraka kwa sababu naona wakati wetu imekwisha. Ukuu wa Bwana katika historia. Ukuu wa Bwana katika historia. The Lord's supremacy in history. Kumbuka mada yetu ya leo imekuwa tu ni mambo ya historia na kuangalia wana wa Israeli na mahali Mungu ametembea pamoja nao mpaka mahali wamefanya nini? Wamefika. Ndio sababu wapenda, tunapoendelea kuzungumza mambo haya, ili uone ya kwamba wewe ni Mwanaisraeli yule ambaye anaishi kwa wakati huu, na mambo haya inaposema vile mwalimu ametuambia, Mungu anapotoa ukuta wake katika mzabibu, elewa tu ni kwamba Mungu anatimiza yale ambayo alikuwa amefanya nini?
Wamefika.
Alikuwa amesema. Mwalimu, katika Zaburi 135.
135 mwalimu, Zaburi ukiangalia katika fungu la 6 na 7 utaona natakana tumsifu Bwana kwa ukuu wake katika uumbaji.
Yes. Uumbaji.
Alafu katika fungu la 8 na la 9 tumsifu Bwana kwa ukuu wake katika ukombozi.
Kama ukombozi. Ukombozi.
Tukirifaa kwa ukombozi alipotoa Waisraeli kutoka Misri akiwaelekeza katika nchi ya ahadi.
Yes, wapeleka nchi ya ahadi. Yes.
Alafu hiyo 10 to 12 utapata ukuu wa Bwana katika kushinda nchi ya nini?
Yes.
Ya ahadi.
Ya ahadi.
So pati hii yote ya ukombozi na ushindi wa nchi ya ahadi vyote vinaingia katika uumbaji.
Na ushindi. Yeah. Uumbaji.
Salvation na mambo mengine yote ni ndani ya nini?
Ya wokovu.
Ya uumbaji. So ukuu wa Mungu kwa ulimwengu unadhihirishwa kupitia kwa uumbaji, mwalimu.
Kwa uumbaji.
So kwa hivyo tunahitaji kumwabudu Mungu kwa ukuu wake kwa roho na kweli, tukielewa ya kwamba Mungu wetu ni nini?
Ni muumbaji.
Hebu soma kuanzia fungu la 15 mwalimu, niseme kitu hapo tukimaliza.
Mwalimu, ndio nilikuwa naelekeza hapo ya kwamba ukielewa ukuu wa Mungu, ukiangalia uumbaji wa Mungu, ukiangalia ukombozi wa Mungu, ukiangalia matendo mazuri makuu ya Mungu, utamwabudu kwa roho na kweli, na utaweza kuenda kuabudu miungu mingine. Kwa sababu tunaambiwa hapa miungu mingine inapoabudiwa huwezi kulinganisha na Mungu. 15 inasema 135, sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, wala hamna pumzi vinywani mwake.
Kitu asioni.
Wazifanyao watafanana nazo, na kila mmoja anayezitumainia. Sasa
Kusema nini mwalimu katika sehemu ya kwamba kuna watu wanaabudu vitu vile ambavyo hata havizungumzi, vina midomo lakini havineni, vina macho lakini haifanyi nini? Havioni. Ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika sehemu hii mwalimu, sanamu za mataifa ni fedha na dhahabu, na kwamba tuachane na hii yote, tuabudu Mungu ambaye ni muumbaji wetu.
Amen.
Sasa kwa hakika vile tumeambiwa mwalimu katika sehemu hii, kuna watu hata wamekosa kuabudu Mungu ambaye ni muumbaji wetu. Wanaabudu nini? Vitu vile ambavyo tunaambiwa hata ukigusa haifanyi nini?
Kama uabudu Mungu unaabudu nini?
Haizungumzi.
Na Mungu wetu, yani unaona mwalimu, kama tunaelewa ukuu wa Mungu katika uumbaji, unaona katika uumbaji hata alikuwa anasema na vinafanyika.
Yes. Yes. Yeah. Na vinafanyika.
Which means Mungu wetu ni wa kusema, Mungu wetu anaona, Mungu wetu anasikia, kwa sababu tunapomuomba anasikia na anajibu.
Yeah. Ni kwa kuona, anasikia, yes, anajibu.
Tunapokosa tukitubu anasikia na anaturudisha, tunarudi kwake.
Yes. Yeah.
Yaani ni Mungu ambaye unanena naye na mnawasiliana.
Ni Mungu yule ambaye ako karibu na sisi na ako anaona yote yale ambayo tunayopitia.
But miungu na miungu ya visanamu hivi mwalimu, kako hapo ni mbao kalichongwa kamewekwa hapo mwalimu, hata ukiinamia kameona hiyo maji yanaona umeinama.
Yeah. Yes. Yes. Hata ukikatupa. Yes. Akasema kitu. Akaoni.
Hata ukianza kuomba umekaangalia katasikia.
Akasikie.
Mwalimu, tuelewe Mungu wetu ni Mungu mkuu, muumbaji wetu ambaye anastahili kuabudiwa, na hakuna Mungu mwingine ambaye utalinganisha naye.
Asante kabisa mwalimu. Yeah. Yule ambaye. Asante sana mwalimu. Wapendwa, huyu ndio Mungu tumezungumzia. Huyu ndio Mungu tunastahili kuabudu, mimi pamoja na wewe. Tuabudu Mungu ambaye ni muumbaji wako, ni muumbaji wangu. Na hiyo ndio ahadi ametuambia ya kwamba kwa hakika wale ambao watakaomrudia, God will never abandon you.
Amen.
Mungu hatatuacha wapendwa, hata kama tumeenda mbali, lakini tukiona ya kwamba tumetambaa mbali na yeye na tufanye hatua ya kumrudia, God will accept us back.
Amen.
Ombi langu ni kwamba wapendwa, tuweze kumrudia Mungu wetu ili yale ambayo ametuandalia ahadi yake ambayo tumeambiwa ni ya milele iweze kutimika katika maisha yako na maisha yangu. Ubarikiwe sana mpaka siku ingine, wakati na saa kama leo. Mungu aendelee kuwalinda, aendelee kuwatunza wapendwa mpaka tuonane siku hiyo. Ukiangalia skrini yako kuna namba hapo unaweza kutumia kwa ajili ya mawasiliano, kiwa kuna swali, kiwa kuna jambo lile ambalo unaweza pia kuchangia. Wapendwa, tukichangana pamoja itakuwa ni mzuri. Ubarikiwe sana mpaka wakati huu. Hebu tuombe. Takatifu Mungu wetu, tunashukuru kwa ajili umekuwa nasi katika kipindi hiki fupi ya kunena pamoja na watoto wako. Yale ambao umetulisha kupitia kwa program hii, tunaomba Bwana yaweze kupenya katika maisha yetu na pia wale ambao wametusikiza na kutusongeza karibu na uso wako. Yatuandae kwa ajili ya kurudi kwako mara ya pili, ukatupeleke nyumbani Mungu wetu. Tunawacha kipindi kingine vile ambao vimesalia mikononi mwako. Yesu wetu, endelee kunena na watoto wako kupitia kwa program hii. Mapenzi yako yatendeke, tukiomba yote katika jina la Bwana Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Barikiwe sana wapendwa.
Ukiwaongoza katika maisha. Tuyakumbukeni mapito ya zamani, watu wote waliishi kwa upendo, amani ilitawala katika jamii, watu wote waliishi kwa upendo. Teknolojia ya tawala, salamu ni kwa simatifani, upendo ule wa zamani nao umetoweka. Teknolojia ya tawala, salamu ni kwa simatifani, upendo ule wa zamani nao umetoweka. Na tuinuke sasa, tuangaze, tulitangaze pendo la Mwokozi ulimwenguni kote. Maendeleo, salamu za simatifoni, si Mbaya, lakini salamu za kuonana uso kwa uso zina nguvu.
Upendo, furaha ya moyo, huleta amani ya moyo. Upendo, tabasamu langu, huleta amani ya moyo. Kujifunza neno la Mungu kwa pamoja huleta ufahamu. Kujifunza neno la Mungu kwa pamoja huleta ufahamu.
Oh jamani, tunda la Roho ni upendo, utu wema na fadhili na kuwa na amani. Ukiwa na hayo yote, ndipo nguvu za Mungu.
Asante, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Tena tumerudi katika kipindi chetu tunayependa ya Biblia Husema. Karibu sana watazamaji, uwe tayari na Biblia yako na kalamu pia ukiandika, ili baadaye unaweza kuwa ukisoma hayo yote ambayo tumekuwa tumesema. Kwa majina, mimi naitwa Elder Moses Ongoro, nasema karibuni sana.
Nami si mwingine ni Elizabeth Mderi. Napenda kuwakaribisha sana katika kipindi hiki, tubarikiwe sote. Hamjambo, karibuni. Asante.
Hamjambo ndugu watazamaji, tunafurahi kuweza kujumuika pamoja nanyi katika kipindi hiki ambacho kimekuwa cha manufaa, ambapo tunajifundisha neno la Mungu. Tunawakaribisheni. Jina langu ni Elda Omweri, na tuombe basi. Baba yetu, tunashukuru umetujalia nafasi tena kuweza kujumuika pamoja na ndugu zetu na dada zetu katika mafundisho haya. Tunaalika uwepo wako na mwongozo wa Roho wako Mtakatifu, ili yale ambayo Mungu anakusudia tuweze kujifundisha, tujifundishe ili tuweze kuwa thabiti katika imani. Wema wako tuongoze, katika jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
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 Asante, bado tunaendelea kujifunza zaidi na kupata ufafanuzi kuhusu mafundisho yetu kuhusu karama ya imani, ambao tuliona ya kwamba ndiyo msingi ya kila kitu kwa wale ambao wanataka kuingia katika ufalme wa mbinguni. Na tukapata ya kwamba ili uwe na imani thabiti lazima pia umwamini Mungu na unamwamini na amri zake. Imani peke yake bila kutii amri za Mungu pia tunaona ya kwamba haina maana. Na tukajiuliza swali, tunapokuwa na imani inastahili tuamini nani? Tukajua ya kwamba, tukapata ya kwamba natakana uamini Mwenyezi Mungu na nabii wake. Na tulipokuwa tunaendelea kujifunza baada ya kujua huyu Mungu wa kweli ambao nataka tumwamini, swali ikatokea ya kwamba huyu nabii ambao Mungu anasema tumwamini, kama ni wakati huu ambao tuko sahihi, wa Kristo, Waislamu, kila kabila, kila mtu anaongea juu ya nabii, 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 kila mtu ako na nabii yake.
Nabii.
So lakini swali ni ya kwamba ni nabii yupi ambao Mungu alitabiri ya kwamba atakuja hapa duniani na inastahili kumwamini pamoja na Mwenyezi Mungu. Sabato iliyopita hapa tukajifunza, tukapata ya kwamba ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 18 kuanzia aya ya 16 hapo mpaka ukiendelea pale utapata hapo alitabiriwa nabii mmoja pale. Maybe
Tutasoma la 15 alafu tutaruka 17.
yes.
Inasema, Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako kama nilivyo mimi, msikieni yeye. 17. Bwana akaniambia, wametenda vema kusema walivyosema. Mimi nitawaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwako, naye atawaambia yote nitakayowaamuru.
Sasa hiyo ndio unabii ambao Mwenyezi Mungu alitoa kupitia kwa nabii Musa. Na akasema wana wa Israeli wangojee nabii ambao Mungu atawaondokesha katikati yao. Huyo nabii ambao atakuja atatoka kwa Waisraeli. Na tena anapokuja yeye atabariki watu wote ulimwengu nzima. Na huyu nabii ndio tumekuwa tukifuatilia hata Sabato iliyopita tukajifunza, tukapata huyu nabii ni nabii Yesu. Sasa swali ambalo tulikuwa tunauliza, ikiwa Mungu ametabiri juu ya nabii ambao anakuja ulimwengu hapa, je, huyo nabii anaweza kuwa ni Nabii Muhammad? Anaweza kuwa ni Nabii Owuor? Anaweza kuwa ni Nabii Ezekiel?
Ama kila manabii wako wengi sahihi. Je, ni hao? Na tunaona ya kwamba wakati Musa ametabiri juu ya huyo nabii, tunaona manabii wengi walitokea kama Ezekiel, Mungu aliwatuma, Yeremia, Mungu akawatuma, hao wote ambao iko imeandikwa katika Biblia.
Walituma.
Je, ndio huyo nabii ambao alitabiriwa na Mungu ya kwamba atakuja kudumia ulimwengu nzima, nabii wa mwisho kabisa katika dunia hii?
Asante. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 19 tutasoma mpaka 23 ama tufike, tutaruka tuende 25. Wa Yohana 1:19 nitasoma. Na huu ndio ushuhuda wake Yohana, Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri, wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Haya, wakamuuliza, ni nini basi, u Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka. Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao waliotumwa walikuwako wametoka kwa Mafarisayo. Acha nisome 25 ambayo inasema hivi, sura ya mstari wa 25. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akawajibu akisema, mimi nawabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi, ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya kiatu chake. Huyo hayo aliyafanya huko Bethania ng'ambo ya Yordani, alipokuwa akibatiza katika mto Yordani. Kwa hiyo tunaona hapo mahali Yohana anakana ya kwamba yeye sio Kristo. Wakauliza, wewe ni Eliya? Asema sio. Wakasema, kwa nini basi unabatiza kama wewe sio Kristo? Kumaanisha walikuwa wanamtarajia Kristo aliye nabii wa pekee wa ulimwengu mzima. Ndio unaona sasa katika Yohana anakana waziwazi akiwaambia yeye siye na siye yule nabii ambaye alikuwa anatarajiwa kuja, isipokuwa nabii ambaye alikuwa anatarajiwa kuja alikuwa nabii Kristo ambaye tunamsoma Isaia nini Yohana 6 mstari wa 14.
Nabii.
Nitamalizia pale alafu mwalimu nikuachie nafasi. Basi wale walipoiona ishara aliyoifanya walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala si nabii yule mwingine mnayemjua nyinyi, bali ni nabii ambaye ni wa ulimwengu mzima, Yesu Kristo.
Mwalimu, hapa sasa tunaona nabii ametabiriwa. Kabla nabii Ezekiel wa Biblia, nasema Ezekiel wa Biblia, ama Yeremia wa Biblia, ama katika Isaya wa Biblia, alitabiriwa ya kwamba kuna nabii ambao Mungu anatuma ulimwenguni.
Sio yule mwingine Yeremia ama Isaia.
Na huyo ndio nabii wa pekee ambao itakuwa ni wa mwisho. Sasa tumeona ya kwamba watu wanajiuliza, sasa huyu nabii ni nani? Ndio sasa John the Baptist anapokuja, wanaenda kumuuliza, wewe ndio yule nabii aliyetabiriwa ya kwamba atakuja ulimwengu? Akasema, sio mimi.
Sio mimi.
Tena mimi ni mdogo sana. John the Baptist anasema yeye mdogo. Na Yesu alipokuja, Yesu anamwambia watu ya kwamba kati ya watu wote waliozaliwa na wanawake hakuna mtu ambao anashinda John the Baptist. Lakini John the Baptist bado anakataa ya kwamba yeye sio nabii.
Sio yeye.
Sasa huyu nabii ndio tunataka tuuzie
Watazamaji ambao ni wateja.
watazamaji ambao ni wateja ili waweze kuchukua waamini nabii wa kweli, kwa sababu kuna manabii wengi sana ambao tunaona ya kwamba wanafanya watu wanachanganyikiwa.
Naam.
Mwalimu, sababu kuu ya kuweza kusamia jambo hili, na tumesema kwamba lazima turudie na turudie mara ndio watazamaji wetu waweze kuelewa. Mbona tuzungumzie habari ya nabii? Mimi naangalia Yohana na shangaa. Yeye amekuwa na nafasi nzuri ya kuinuliwa na kutajwa kwamba yeye ni mtu wa heshima.
Mighty, mighty prophet.
Lakini anasema mimi si Elia.
Hata Yesu anamtaja ni mwenye heshima.
Anapoulizwa wewe ni Elia, anasema mimi siye. Nilisoma zamani kitabu fulani inaitwa Government Inspector, mtu ambaye alikuwa anatembea na katika nchi hiyo wakashuku kwamba yeye anaweza kuwa ndiye waliyekuwa anamtarajia. So na yeye kwa sababu hakuwa na habari akaingia na akaona mpango wao na akaona ni mpango mzuri, analindwa vizuri, anakula vizuri, analala nyumba nzuri vizuri. Mwisho wake wanakuja kugundua siye. Sasa hivyo ndivyo inaweza kuwa pia katika maisha ya Ukristo kwamba kunaweza kuwa kunashukiwa. Ndio sababu wakatuma, enda uliza huyo ni nani. Sasa kwa sababu hii habari ni habari ambayo iko ndani ya Biblia. Mwalimu, niruhusu nisome katika kitabu cha Isaya 61, nikisoma pale fungu lake la kwanza. Roho wa Bwana Mwenyezi yu juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Ukiangalia, ukienda chini, Yesu mwenyewe ndiye aliyezungumza mambo haya kwamba yeye ametumwa, ni mtumwa amekuja kuweza kuleta habari njema, kuwafungua waliofungwa. Lakini ukiangalia anajiintroduce, anasema kwamba Mwenyezi Mungu amempaka mafuta.
Najua sasa huyo ndio tunatafuta yeye kwa sababu ni nabii, lazima tupate nabii wa kweli.
Naam.
Na sisi tunasema ya kwamba ni Yesu Kristo.
Naam.
So lazima tutafute kwa maandiko, je, thibitisho iko ya kwamba ndio huyo, ama ni mwingine?
Thibitisho lipo la kuonyesha kwamba yeye ndiye. Tusije tukamshukulia hali ya juu na kumbe siye. Sasa unaona ya kwamba anasema kwamba yeye ametumwa na amepakwa mafuta. Kitu ambacho tunataka kuangalia ni kwamba huyu ambaye ndiye lazima awe amepakwa mafuta. Na mpako mafuta tunaona ya kwamba katika zama zile ilikuwa sababu kuu maalum apakwe mafuta, awe kiongozi wa nchi kama mfalme, ama awe kuhani, ama awe Levite. Hao ndio walikuwa wanapakwa mafuta ama nabii.
Ama nabii.
Sasa tunaona ya kwamba Yesu amejitangaza ama amejidhihirisha kwamba yeye ndiye yule mpako mafuta, na amepakwa mafuta kuwatangazia habari njema, yaani aleta habari njema kwetu, aleta habari njema ya wokovu kwetu. Amenituma kuwatangazia waliovunjika mioyo. Yeye ndiye anayetupatia habari ya neema ya kututia moyo katika safari ya imani. Kwa hivyo tunaona kwamba katika sehemu hii inamdhihirisha kwamba Yesu Kristo ndiye. Wacha tuende katika Yohana Injili sasa tuone, je, inakubaliana na mambo haya? Yohana, nikisoma Yohana 1, Yohana 1.
Niko pale, wacha nikusomee.
Uko pale? Mwalimu nisomee.
1:29 hadi 34. Inasema hivi: siku ya pili yake yule amuona Yesu anakuja. Siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu, wala mimi sikumjua, lakini kusudi adhihirishwe kwa Israeli. Ndiyo maana mimi nalikuja nikibatiza kwa maji. Tena Yohana akashuhudia akisema, nimemuona Roho akishuka kama hua kutoka mbinguni, naye akakaa juu yake. Wala mimi sikumjua, lakini yeye aliyenipeleka kubatiza kwa maji, huyo aliniambia, yeye ambaye utamuona Roho akishuka na kukaa juu yake, Huyo ndiye abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Nami nimeona tena nimeshuhudia ya kuwa huyu ni mwana wa Mungu.
Sasa unaona Yohana yule ambaye ndiye Yohana yule yule ambaye aliulizwa, wewe ndiye Kristo
Mm. Mm.
Yes.
ama wewe ni Eliya?
Ndio.
Na wakamuuliza ama wewe ndiye nabii yule?
Ama wewe ndio nabii huyo? Yeah.
Na anasema mimi siye.
Mm. Mm.
Lakini sasa ukiangalia, mwalimu, uniruhusu nisome katika lugha ya Kiingereza, anayaweka maneno haya vizuri sana.
Mm.
Uniruhusu nianzie katika fungu la 30.
Mhm.
This is the one I meant when I said, a man who comes after me has surpassed me because he was before me.
Mhm. Mhm. Mhm.
I myself did not know him, but the reason I come baptizing with water was that he might be revealed to Israel. When John gave this testimony, I saw the Spirit come down from heaven as a dove and remain on him. And I myself did not know him, but the one who sent me to baptize with water told me, the man on whom you see the Spirit come down and remain is the one who will baptize with the Holy Spirit. I have seen, I testify that this is God's chosen one.
Mm.
Haya.
Anatupatia uondo kwamba
Mungu amemchagua.
Mm.
mimi ujumbe ulikuja kwangu, nikaelezewa habari zake, nimehubiri hizo habari, nimeambiwa mimi nitengeneze njia.
Mm. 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 Mm.
Nilipokuwa nasema sikumjua, lakini sasa nimeambiwa Roho atakayetulia juu yake ndiye.
Mm. Mm.
Sasa katika fungu la kumalizia anasema, I am testifying he is the one chosen of God.
Mm. Mm. Now, mwalimu huyo ndio huyo ambao ni nabii, ndio tunashuhudia habari zake kwa watazamaji, kwa sababu katika Isaya wameanzia Kumbukumbu la Torati akisema, Mungu akisema nabii anakuja kwa ulimwengu.
Ndio huyo huyo. Habari zake kwa watazamaji. Naam. Naam. Katikati mwenu.
Sasa haijulikani ni nabii yupi. Basi Isaya anakuja anasema Roho wa Bwana yu juu yangu. Sasa ni nani huyo ambao Roho wa Bwana yuko juu yake, ambaye amepaa juu yake, ambao sasa ni Nabii Muhammad, ni Nabii Ezekiel, ni Nabii Owuor, ni nabii yupi? Kwa sababu manabii hao wote wanaitwa manabii. Ama ni Nabii Yesu? Sasa ndio sasa tunaingia katika Biblia tukiangalia huyu nabii nani, tumeona wale ambao walishuhudia juu yake.
Naam.
John the Baptist sasa anakuja anasema, naona akaonyeshwa yule ambao Roho wa Bwana amekaa juu yake ndio huyo, na ni huyo ni Yesu Kristo.
Kumaanisha
Unaona mwalimu, labda ndio useme Yohana alipokuwa anampatiza Yesu, Roho alishuka juu yake, na alikuwa ameambiwa yule utakayeona.
Mm. Mm. Yeah. Eh.
Ushahidi ambao tunataka kupatia Yohana ni huu, kwamba utakapoona Roho ameshuka ametulia juu yake kama njiwa, huyo ndiye.
Mm. Mm-hmm. Mm. Eh. Mm.
Sasa Yohana ndiye anasema ya kwamba anarifila, anasema huyu ambaye mumeona Roho ametulia juu yake ndiye yule nilikuwa nazungumzia juu yake.
Mm-hmm. Eh. Mm-hmm.
Na sasa huyu ndiye anasema huyu is the anointed one of God, ambaye sisi tunataka kuthibitisha kwamba yule ambaye mpakwa mafuta ni Yesu Kristo.
Mm. Mm.
Lakini sasa si Biblia iko itathibitisha, labda mwalimu ndio
Mm-hmm. Mm.
sasa nilikuwa nataka kusema ya kwamba
aseme.
Mm.
unaona hata siku ile Yohana yuko pale anabatiza, Yesu alikuwa amesimama pale
Mm.
Naam.
Mm-hmm.
na Yohana anaambia yuko katikati yenu, lakini nyinyi
Mm.
Lakini
hamumfahamu na hamumuoni.
Eh.
Sasa kuna mambo mengi mtazamaji wetu ambayo watu wamejichukulia wanayafanya kama manabii, kama vile watu wanaamini ya kwamba huyo nabii ambaye alisemwa na Musa alikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Wengine wanasema ni nabii Awol, wengine wamejibandika, lakini si Yesu mwenyewe anasimama anashangaa, hamumuoni, hatumuoni, tunaona wetu wale ambao sisi tumechagua.
Mm-hmm. Mm. Unaona? Na mwalimu, hata niliona juzi hapa hata Bungoma hapa kuna nabii ambaye anasema ni Elijah. Anasema yeye ndiye amekuja kama Elijah.
Ni
Mwingine pia wanajiita John the Baptist.
hapa.
Sasa hapa hapa tu.
Na Yesu mwenyewe anasimama ili hali hawamuoni na hawamjui, kwa maana huyu nani Yohana alikuwa anasema amesimama katikati yenu ambaye nyinyi hamumfahamu.
Mm. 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 Mm.
Na mimi sikuwa nimemjua, hata Yohana hakuwa amemjua.
Naam.
Mm.
Lakini Mungu aliyemtuma kubatiza anasema ukimuona Roho Mtakatifu juu yake, huyo
Mm.
Jua ndiye.
ndiye.
Mm.
Sasa huyo nabii wako nani amekuambia Roho Mtakatifu ako juu yake?
Mhm. Mm.
Unaona katika waraka wa kwanza wa Yohana, wacha Pale mstari wake wa 3 alafu ndaruka wa 5, inasema hivi: hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwanawe na mwana wake Yesu Kristo.
Mm.
5.
Mm.
Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote halimo ndani yake.
Mm.
Kwa hivyo kama Mungu ni nuru, giza hakuna. Ameshuhudia mbele ya Israeli wote ya kwamba huyu ndiye aliyekuwa mbele yangu, na tena mimi
Mm. Mm.
Si
Mm.
nimekuja mbele yake kumtengenezea njia,
Mm.
naam.
Mm.
ili anapokuja nyinyi wote sasa muende kwake, kama nabii aliyechaguliwa na Mungu, vile ambavyo tumesomewa katika kitabu cha Yohana 1:29 mpaka 24.
Mm.
Sasa mtazamaji wetu, wewe unapokuwa katika giza, sasa we hauna Mungu, na huyo nabii wako ambaye si wa ulimwengu mzima, ambaye hajatiwa mafuta, ambaye hajachaguliwa na Mungu, ambaye hajawekewa mkono na Roho Mtakatifu, huyo si nabii ambaye tunamzungumzia katika Biblia.
Mm. Mm.
Huyo ni nabii wako mwenyewe. Na kadri tunavyoendelea tutaona thibitisho ama uhakika wa huyu nabii ni gani, ama maana ya mafuta.
Mwalimu, hii thibitisho kabla hatuja nini, kuna kitu hapa ambao tunaona anashuhudia, wanasema wakina John the Baptist waliona ni kitu gani ni kitu gani ambao waliona wakathibitisha ya kwamba huyo Yesu ndio yule nabii aliyetabiriwa ya kwamba atakuja ulimwengu mzima na ndio nabii wa mwisho.
Waliona na wakasikia.
Kitu ambao waliona ni ya kwamba ni yule ambao anapewa, anakuwa anointed.
Yes, anapewa, anapakwa mafuta.
Sasa anapakwa mafuta. Je, katika Biblia kuna watu ambao walionekana manabii ambao walionekana wakipakwa mafuta? Ndio tujue ya kwamba nabii yote anayetokea dunia wakati huu lazima tuone kana anapakwa mafuta.
Mwalimu, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wake wa 19 ukienda katika fungu la 15, nafikiria pale itatuelekeza.
Mm. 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 Mm.
Inasema hivi: Bwana akamwambia, rudi kwa njia ulioichia, uende kwenye jangwa la Dameski. Wakati utakapofika huko, mtie Hazaeli mafuta awe mfalme wa Aramu. Pia mtie mafuta Jehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli, na umtie Elisha mwana wa Shafati kutoka Abel-Mehola mafuta awe nabii badala yako.
Mm.
Sasa ukiangalia katika mafungo haya tunaona ya kwamba Mungu anapeana instructions.
Mm. Mm.
Anasema ya kwamba nataka uweze kuirudia ile njia uliyoijia.
Mm.
Enda katika mahali fulani ukamtie mafuta huyu Hazaeli.
Mm.
Hazaeli awe mfalme. Huyu sasa ni mtu wa kwanza ambaye alikuwa anaenda kushughulikia amtie mafuta ama mpake mafuta ama mteue aweze kuwa mfalme wa mji ama nchi ya Aramu.
Mm. Mhm. Eh. Eh. Mm. Mhm. Mm.
Na pia akamwambia kwamba aende pia amshughulikie mtu anaitwa Jehu mwana wa Nimshi awe mfalme wa Israeli.
Mhm. Mm. Mm.
Na pia akamwambia kando na huyo, enda pia ukamtie mafuta Elisha awe nabii badala yako.
Nabii. Mm. Badala ya lazima
Sasa lazima aweze kutiwa mafuta.
Huyo alikuwa Eli sasa, Elia.
Mm.
So tunaona ya kwamba wale wafalme wa zamani walikuwa wanatengwa kando kwa ajili ya kazi ya maalum.
Mm. Mm.
Unajua, licha ya kuwa mfalme alikuwa anahudumia Mungu.
Mm. Mm.
Ndio sababu Mungu alikuwa anasema enda umweke kando awe mtumishi wangu.
Mm.
Na sasa siku hizi sasa, mwalimu, sijui nani huwa anawatia mafuta.
Mhm. Hiyo ndio swali ambayo tutakuja kutapata jibu lake. Pengine wale ambao wanaitwa manabii wakati huu watatupatia jibu, wale ambao wanaamini manabii kama hao pia watatupatia jibu ni nani anayewatiwa mafuta, kwa sababu tumeona Elisha na kina Daudi na manabii wote walitiwa mafuta.
Naam. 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 Naam.
Na hiyo maana ya kutiwa mafuta, Masihi ni kutiwa mafuta, ama hiyo ni kwa Kiebrania.
Eh. Naam. Eh.
Alafu kuna kwa Kigiriki ni Kristo, Kiyunani ni Kristo, ni mtiwa mafuta.
Kiyunani. Eh. Eh.
Ndio sababu Yesu anapokuja anaitwa Kristo, mwele ambao ametiwa mafuta, ama anaitwa Masihi kwa sababu
Mm. Ah. Ametengwa.
Yaani mti wa mafuta ambaye tunasema hapa kwa kuongeza tu ni Masihi.
ametiwa mafuta.
Mm.
Masihi ndio lugha ambayo umesema Kiebrania.
Mm.
Alafu kwa Kigiriki wanaita Kristo.
Eh.
Ndio unasikia huyu ni Masihi Kristo.
Yesu Kristo.
Hata maana wa mitume walisema wewe ni Kristo mwana wa nani?
Mm.
Wa Mungu aliye juu, ambaye ametiwa mafuta.
Wa Daudi. Mm.
Ndio unaona katika Wafalme sasa, mtazamaji wetu, wanaleta kinagaubaga. Biblia inaleta jambo hili waziwazi ya kwamba Mungu anamtuma Eliya, nenda wapake hao mafuta, watie mafuta, hata si kupaka, ni
Mm.
Yeah.
kumwaga.
Kumwaga
Wanamwaga kabisa. Unaona katika Zaburi za 133 anasema mafuta ni yanamwagwa, yanateremka mpaka kwa
Na
ndevuni mwa Haruni.
ndevu za Haruni, ikimwagika mpaka chini. Kwa hivyo si kupaka nyingine wanapakaga hapa, wanamwaga. Na hiyo ilikuwa ni mafuta ambayo hayanunuliwi mahali popote.
Sasa
Mungu alikuwa ameagiza yatengenezwe kwa njia maalum na kwa watu maalum. Na haya mafuta walisema mtu asijaribu kuyaunda. Ndio mafuta ambayo wanasema nenda umtie huyu na huyu na huyu wasimame mahali pako. Even nabii si
Sasa mwalimu, naona kwa sababu tunahusia watazamaji nabii wa kweli. Na huyo ndio mimi, hiyo nabii, huyo ndio nabii wangu.
Eh.
Yesu Kristo ndio nabii wangu na nimemchagua.
Hata
Naam.
Kwa sababu gani?
mimi.
Ameandikwa, amepakwa mafuta.
Mm.
Yeye ni Masihi.
Mm.
Ikiwa kuna mwingine, nabii mwingine, lazima apatwe mafuta, apakwe mafuta. Na lazima pia yeye anaitwa Kristo.
Mm.
Sasa ndio sababu unaona ya kwamba kando ya Yesu hakuna nabii mwingine ambao atakuja, ni wa dunia ni mmoja tu peke yake.
Hakuna.
Pengine kuna uthibitisho ya kwamba Yesu pia alithibitisha kwamba yeye ndiyo huyo nabii pamoja na wanafunzi wake.
Kulingana na maandiko tunaona ya kwamba nabii aliyetiwa mafuta ni Yesu Kristo kulingana na maandiko, na yeye ndiye nabii wa dunia nzima. Acha tuangalie Luka 4 mstari wa 18 hadi 21, tuone inasemaje. Mstari wake wa 18 hadi mstari wa 21 inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Nitafika mstari wake wa 21 alafu 20. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Maandiko gani?
Maandiko haya ya kuwa Bwana amemtia mafuta ili awahubiri maskini habari njema na kuwatangazia watu waliofungwa kuwa nini? Huru. Leo yametimia katika masikio yao.
Na mwalimu,
Masikio yao yamesikia na macho yao yamemuona nabii ambaye Isaia alimtabiri.
Mm.
hapo hiyo nilikuwa nataka mwalimu.
Sasa Yesu mwenyewe
Huyo Isaya katika umesoma 61 ametabiri juu ya yule mti wa mafuta ambao anakuja, anasema Roho wa Bwana yu juu yangu.
61 ile.
Hata tukianzia pale, ukianzia 14 hiyo hiyo Mathayo 4 anasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa. Siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome.
Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenituma kuwatangazia habari njema maskini, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Juu yangu. Pengine mwalimu naona
Kwa hivyo unajua Biblia haina ujanja.
Haina, iko wazi.
Sasa ukiangalia kitabu cha Isaya wakati kiliandikwa na uje katika wakati kitabu hiki cha Luka kinaandikwa ni miaka nyingi
Yesu hakuwa
Nyingi
sana.
mingi sana.
Kwa hivyo unaona kwamba Biblia inakubaliana, inasema kwamba kama alisoma katika chuo cha nabii na saa hii ana quote the same same message.
Na ndio anasema sasa imetimizwa.
Message na ni yeye leo leo.
Na Yesu alisema alikuja kutimiza yaliyoandikwa na manabii
Naam.
Yes.
juu yake.
Naam.
Sasa ametimiza, yeye ndio yule nabii.
Yeye ndiye yule nabii.
Nabii mwingine tusisikize habari yake.
Sasa labda mwalimu, sijui niruhusu niweze kuangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Pengine walikubali.
Okay. Tuende chini.
Walikubali yeye ndio yule nabii ama walikuwa na nabii mwingine tofauti na yeye?
Katika fungu la 22, wote waliokuwako wakamsifu na kuyastaajabia maneno yake yaliyojaa neema. Wakauliza, je, huyu si mwana wa Yosefu? Yesu akawaambia, bila shaka mtatumia methali hii, tabibu jiponye mwenyewe. Mambo yale tuliyoyasikia kwamba uliyafanya huko Kapernaumu, yafanye na hapa kwenye mji wetu. Yesu akasema, amin nawaambia, hakuna nabii anayeweza kukubalika katika mji wake mwenyewe.
Okay. Pengine mwalimu unaweza kufikia tu hapo, mtazamaji ataendelea kusoma mbele, unaweza kupatia habari.
Wataendelea kusoma. Sasa unaona kwamba Yesu anasema kwamba hakika japo mambo haya mmeyasikia, yametimilika machoni penu na masikio yenu yameyasikia, lakini sasa habari ni kwamba nabii hajaheshimiwa kwao. Kwa hivyo inaweza wezekana kwamba tujue habari zake Yesu Kristo, tusisikie vyema, lakini mioyo ya kutiwa kutu na shetani haiamini. Ndivyo ilivyokuwa hata katika kipindi hiki ambapo Yesu anazungumza nao, anasema leo yametimilika machoni, na wakati mwingine wanakuwa wanachemshwa ndani ya mioyo, lakini
Wanamkazia macho, wanasema wewe
wewe si mtoto ya Yusufu,
wewe ni mtoto wa Yusufu wewe.
Unajua walijua tu yeye mtoto wa Yusufu, tena walijua tu mtu wa kawaida. Hawakuamini ya kwamba yeye ndiye yule yule nabii ambao alitabiriwa atakuja ulimwenguni kwa ajili ya wote na ndio wa mwisho.
ambaye alitabiriwa.
Na ndio nabii
Bado walikuwa wanatarajia mwingine, vile wengine bado wanangoja.
wanangoja mpaka saa hii. Na wewe bado unangoja mtazamaji wetu. Labda swali labda tungeuliza nabii wa siku hizi. Nabii wa siku hizi bwana. Wanatiwa mafuta na nani? Wanachaguliwa na nani? Na wanatiwa mafuta gani? Hiyo ndio maswali ambayo tumekuwa nayo wakati ambapo tunaona kama ni Yesu alichaguliwa na Mungu, alitiwa mafuta na Roho Mtakatifu, na yeye akawa nabii wa ulimwengu mzima. Na huyu nabii wa siku hizi uliye naye alichaguliwa na nani? Alitiwa mafuta na nani?
Nani?
Na ni mafuta gani alipakwa, alitiwa, na anamwakilisha nani? Na tunamsoma katika kitabu gani?
Tabu. Alitabiriwa na nani? Ya kwamba atakuja baada ya Yesu nabii wa kweli.
Atakuja. Hiyo
Kuna huyo yako ambao amekuja nyuma ya Yesu huyo na alitabiriwa na nani?
ni nani? Na ametiwa mafuta na nani? Na ni mafuta gani?
Labda mwalimu tuna maswali haya ni mengi lakini yanahitaji tuweze kuangalia ndani ya Biblia. Katika kitabu cha Waibrania mlango wake wa 5, ukisoma fungu lake la 4 mpaka la 6, Biblia inaeleza hivi: hakuna anayejitwalia heshima hii mwenyewe, ni lazima aitwe na Mungu kama vile Aroni alivyoitwa. Pia Kristo hakujitwalia utukufu yeye mwenyewe na kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimwambia, wewe ni mwanangu, leo mimi nimekuzaa. Pia mahali pengine asema, wewe ni kuhani milele kwa mfano wa Melkisedeki. Sasa ukiangalia Anasema iwapo mtu anaweza akajitwalia
Kuna offices tatu mwalimu. Huyo ni mfalme, huyo ni nabii, huyo ni mkuhani.
na huyu ni kuhani,
Hao wote ukienda kujichagulia wewe mwenyewe, kama tuseme wewe ni mfalme, hiyo ni treason mpaka uchaguliwe na Mungu.
walikuwa wanapakwa mafuta.
Na
Ukikumbuka Daudi alipoteuliwa alikuwa ni kijana anachunga kondoo za baba yake, na wakatafuta kwa vijana wa mzee Yese na wakauliza hakuna mwingine ambaye amesalia?
Na akatolewa huko.
Wakasema hapana, kuna kakijana kako huko
Atikako kanachunga.
Najua Samueli alikuwa anachagua tu, anasema basi ndio huyo, kwa sababu anaangalia kimwanadamu.
kanalinda. Kulingana na kimo cha mwanadamu.
Lakini Mungu pia ana yule ambaye anamchagua yeye mwenyewe.
Na unajua ajabu ni kwamba mwalimu, Biblia inasema kwamba Mungu haangalii kimo cha mwili, anaangalia roho.
Wala sura.
Wala sura ya mwanadamu. Sasa ndio tunaona ya kwamba Biblia inakanusha, inasema iwapo mtu anaweza kuja na aseme mimi ndio nabii.
Nabii.
Unakumbuka tulienda matanga mahali fulani. Jamaa akasema mimi ni nabii.
Mimi nabii.
Watu wakacheka na akakimbia akajificha.
Mwenyewe.
Sasa unaangalia hapa Biblia inasema kwamba haiwezekani ukajitwalia heshima wewe mwenyewe, wala kuja na kudekelea kwamba wewe ndiye nabii.
Ala.
Lazima huyo Mungu amteue. Unaona ya kwamba pia Kristo hakujitwalia utukufu yeye mwenyewe kwa kuwa kuhani mkuu, bali Mungu alimwambia wewe ni mwanangu, leo hivi nimekuzaa. Pia mahali pengine asema wewe ni kuhani milele kama Melkisedeki.
Mfano
Na nani anasema hayo?
Ni Mungu mwenyewe.
Sio ya kwamba yeye anakuja anasema mimi today am priest. Siku hizi tuko na priest wengi, ukienda Bungoma, Nairobi, wapi utasikia kuna priest.
hata ukiuliza nani alikuweka, atakwambia ni Mungu.
Nani alikuweka hapo kama priest? Na nani alikutia mafuta?
Alisoma mwalimu.
Yeye mwenyewe wamejitwalia.
Amesoma.
Tena kuna wengine wanasema ya kwamba mimi ni mtume, mimi ni nabii. Lakini ukiuliza ni nani aliyekuita mtume? Kwa sababu hao wote waliitwa na Mungu.
Kuna wacha tusome kitabu cha Waebrania 1:9 tuongezee.
Ni nani?
Kwa hiyo inasema hivi, mstari wake wa 9, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu, Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzako. Kwa sababu Yesu anapenda haki, anachukia maasi. Si alisema hivyo? Anachukia uovu. Basi Mungu amempaka mafuta. Hata tukiachia hapo sinitosha kwamba Mungu amempaka mafuta, mafuta ya shangwe.
So kwa hiyo swali ya kwamba ni nani anayewapaka mafuta, tunapata Yesu, Mungu alimpaka mafuta.
Ni Mungu,
Ni nani aliyemuita?
ni Mungu mwenyewe.
Ni Mungu ndiye aliyemuita.
Na ni mafuta gani?
Lakini sasa
Ya Roho Mtakatifu.
katibu, sasa kuna wenye ambao wamejiita mwalimu.
Tumeshaona hapo. Hawa wako taabu.
Mtu anajitokeza na kusema mimi ni mtume, mimi ni nabii. Sasa Mungu, Biblia inasema nini juu ya hawa?
Hawa, wacha tuangalie Ufunuo 2:2. Inasema hivi: nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Kwa hivyo hao ambao wamejichukulia ni waongo, hata sio, wamejaribiwa juu ya amri 10, hawataki.
Wanajiita.
Wanajiita wao, lakini wanapojaribiwa, si unaona anasema umewajaribu, ni waongo. Na Yesu hawezi chukuliana nao, hawawezi kabisa, kwa sababu matendo yao na matendo ya Yesu yako tofauti, haitawezekana. Na hivyo wamejaribiwa wakaonekana ni waongo, kwa sababu walijituma wenyewe.
Mwalimu, katika Mathayo, Yesu mwenyewe pia anasema kuna watu watakuja na kujiita manabii na kujiita mimi ni Kristo, nimetiwa mafuta, kwa sababu tumepata mtu ambao anaitwa Kristo ni mtiwa mafuta. So kuna wale ambao watakuja kusema ya kwamba mimi nimetiwa mafuta kama nabii. Sasa Yesu pia anasema chungana sana.
Hata ajui nani ametia mafuta.
Mathayo 24 mwalimu, fungu lake la 11.
5.
4 na 5, alafu usome na 11 pia.
4 na 5 inasema hivi: Yesu akawajibu, jihadharini Mtu yeyote asiwadanganye, kwa maana wengi watakuja kwa jina langu wakidai mimi ndiye Kristo, na watawadanganya wengi.
Mhm. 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 Mm. Yaani kwa njia nyingine wakijiita mimi ni Kristo. Tumeona katika Ufunuo wanajiita mimi ni nabii, mimi ni mtume, mpakwa mafuta.
Wakijiita wao wenyewe ni mtume.
Sasa hapa Yesu pia anasema kuna wale ambao watakuja kusema mimi nimepakwa mafuta kama nabii.
Lakini anasema jihadharini na wao, jiepusheni na wao.
Mimi ni jihadharini na wao. Mhm.
Fungu la 11 mwalimu inasema kwamba watatokea manabii wengi wa uongo, nao watawadanganya watu wengi kwa sababu ya kuongezeka kwa uovu, kwa sababu ya kuongezeka uovu, upendo wa watu wengi utapoa.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini sasa mwalimu, ukiangalia inasema kwamba katika siku ambazo kumetukia manabii wengi wengi,
Mm. Mm.
Ni hizi.
Makristo wengi, ni kizazi hiki
Nabii ambao alitabiriwa atakuja wa mwisho ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Sasa baada yake wenye wanatokea ni manabii wa uongo wanaojiita, kwa sababu mpaka uone nabii huyu ameitwa na Mungu na Mungu akwambia, ukiona huyu ambao na Roho wa Bwana yuko juu yake, ama ukiona huyu ambao amepakwa mafuta, basi huyu ni nabii.
Ni nabii wa uongo.
Ndiye.
Lakini hawa ambao wanajiita, hakuna siku ambao utaona Roho wa Mungu yuko juu yake.
Hiyo ni yao.
Tena hakuna siku ambao utaona amepakwa mafuta.
Naam.
Yeye anakuja tu sema mimi am power, mighty prophet. Mighty, lakini Yesu ndio mighty prophet na hakuna mwingine.
Labda tungesema hivi katika kitabu cha Mathayo 7:21 hadi 23, nitasoma tuone mashauri ambayo yako hapa.
Mm. Mm.
Anasema, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya miujiza, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Yaani kuna watu watafanya unabii kwa jina la Yesu, lakini anasema hawa ni watendao maovu.
Mm. Mm. Ovo.
Kumbe hata huo unabii wa kujiweka ni uovu, kwa sababu anasema siku hiyo watu watafukuzwa.
Mm. Mm.
Huyo nabii mwenye umejiwekea we mwenyewe ati nabii wangu, acha nende nimuulize, anionee, anitabirie, hiyo siku atakimbia, kwa sababu ataambiwa sikujui, sikukujua tangu ulipokuwa ukifanya hiyo miujiza ya unabii na miujiza.
Mm-hmm. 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 Ondoka kwangu. Mm.
Yaani miujiza si michache watakayofanya, sababu hapa anasema miujiza mingi.
Asante mwalimu. Mm. Kwa hivyo mtazamaji, leo tulikuwa tunawahusia nabii mmoja wa kweli ambao ni Yesu Kristo. Hakuna nabii mwingine kando ya Yesu Kristo ambao utasema mimi niko na nabii, niko na nabii mighty prophet. Mm-mm. Hakuna mwanadamu yoyote ambao ataitwa nabii kutoka kwa watu wa mataifa, ikiwa ni mzungu, ikiwa ni Mwarabu, ikiwa ni Mjaluo, ikiwa ni Mkikuyu. Usiwe na nabii Mkikuyu ama Mwarabu ama Mkikuyu ambao utasema ni nabii wangu. Uwe na nabii mmoja ambao ni Yesu Kristo, na ndio alitabiriwa. So pengine kwa sababu ya wakati tutaendelea kujifunza juu ya huyo nabii ili uwe na msimamo. Usiwe mtu asikudanganya kwamba kuna nabii mwingine ambao anakuja baada ya Yesu ati sasa unamfuata. Yesu atakuja na atasema sikujui, hata kama alikuwa anatenda miujiza.
Na mwalimu, kwa kumalizia, Isaya ile 8 fungu lake la 20 anasema kwa sheria na kwa ushuhuda, kama hawatasema sawasawa na neno hili, anasema hawa hawana mwanga wa mapambazuko.
Yeah. Mm. Mm-hmm. Pole.
Hakuna
Manabii hao hawatakuwa na.
Hawana mwanga.
Acha tuombe.
Asante.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa sababu ya wema na uaminifu wako kutufundisha na kufunua yaliyo mapenzi yako. Ni ukweli tumeamini manabii waliojitambulisha wenyewe, wakichukua utukufu wao wenyewe, wakichukua heshima yao wenyewe, pasipo kukutambua wewe uliye Mungu mkuu na nabii uliyemtuma yule Yesu Kristo, ambaye ndio mkombozi wetu na ni nabii wa ulimwengu mzima tunayepaswa kumwamini, ambao habari zake zimeandikwa katika neno lako. Utusamehe pamoja na mtazamaji wetu, utusamehe sote na utuelekeze mioyo zetu kwa huyu nabii ambaye tumeweza kumsoma, ambaye ni Yesu Kristo.
Neema yako iwe nasi na utubariki kuambatana naye hata atakaporudi mara ya pili kutuchukua na kukamilisha utukufu wake kwetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante.
Asante wapendwa, Mungu anawabariki. Kama kuna swali kuhusu huyo nabii, tafadhali uliza tu, utume kwa 0722 488 993. 0722 488 993. Ukiamini kama kuna nabii mwingine kando ya Yesu, please uliza. Kama kuna nabii mwingine ambao anatoka katika nchi zingine kando ya nchi ya Israeli, pia hutueleze. Mungu nawabariki. Na mafundisho zaidi utapata kwa YouTube yetu, Biblia Husema Bungoma Central. Mungu aweze kuwabariki sana.
Watu wote waliishi kwa upendo, amani ilitawala katika jamii. Watu wote waliishi kwa upendo, teknolojia ya tawala, salamu ni kwa simatifani. Upendo ule wa zamani nao umetoweka, teknolojia ya tawala, salamu ni kwa simatifani. Upendo ule wa zamani nao umetoweka. Na tuinuke sasa, tuangaze, tulitangaze pendo la Mwokozi ulimwenguni kote. Maendeleo, salamu za simatifoni sio mbaya, lakini salamu za kuonana uso kwa uso zina nguvu.
Upendo, furaha ya moyo, huleta amani ya moyo. Upendo, tabasamu langu, huleta amani ya moyo. Kujifunza neno la Mungu kwa pamoja huleta ufahamu. Kujifunza neno la Mungu kwa pamoja huleta ufahamu.